Tunaozungumzia
The message that we are speaking about, it says this:
unasema hivi: nguvu ya machozi,
the power of tears.
nguvu ya machozi.
The power of tears.
Machozi yana nguvu,
The tears have so much power.
machozi yana nguvu.
Tears have so much power.
Hakuna machozi yanayotoka
There is no tear that comes out that does not have any reason.
yasiyokuwa na sababu. Kwenye kila machozi yana sababu, yana lengo, yana makusudi.
In every tear, they have a reason. They have a purpose. They have a purpose.
Na yale machozi hayarudigi bure.
And the tears does not go back in vain.
Yametoka kwa ubaya
They have been eating bad things, or maybe they are rolling because of goodness.
ama kwa uzuri, hayatarudi bure.
They will not go back in vain.
Lazima yawe na matokeo,
They'll have to have an outcome.
lazima yana matokeo.
They'll have to have an outcome.
Nguvu ya machozi, nguvu ya machozi.
The power of the tears. The power of the tears.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Nguvu ya machozi.
The power of the tears.
Kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 6 mstari wa 6.
In the book of Psalms, Psalm 6 verse 6.
Zaburi 6,
The book of Psalm 6 verse 6.
Zaburi 6 mlango wa 6.
In the book of Psalm 6 verse 6.
Zaburi 6 mlango wake wa 6
In the book of Psalms chapter 6 verse 6.
inasema, nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakieleza kitanda changu, nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kwa kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Tusome msomaji, tusome hapo.
Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu.
Naam.
Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi.
Asante.
Thank you.
Biblia inaelezea vizuri.
The Bible gives a good explanation that this one is a servant of God, King David, the son of Jesse, the king of Israel.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, Mfalme Daudi mwana wa Yese, mfalme wa Israeli. Anaongea maneno mazito sana.
He is speaking so deep words here.
Anasema amechoka, amechoka.
He is saying that he is tired. He is tired.
Anasema amechoka, amechoka na kuugua.
He is tired. That he is tired of his groanings.
Kuugua kuna maana mbili.
His groaning has two meanings.
Kuna kuugua kwa sababu ya ugonjwa
There is groaning because you're sick,
na kuna kuugua kwa sababu ya matatizo.
and there is groaning because of trouble.
Mtu si mgonjwa, lakini kuna mambo moyoni yanayomfanya mwili wako unakosa amani,
A person who is not sick, but there are things in their heart, the things that are making them that your body does not have peace, that your mind don't have peace, that your bones do not have peace, that your body parts do not have peace.
mawazo yanakosa amani, mifupa inakosa amani, viungo vinakosa amani, anakosa utulivu wa mawazo.
They don't have any calmness in their mind.
Kwa hivyo Daudi anasema amechoka kwa kuugua, na akasema kwa sababu ya kuugua anakosa mtu wa kuelezea, anaelezea kitanda.
And so David said this, they are tired because of his groaning. And he also said, because of my groaning, he does not have anyone that he can speak. He tells his bed about it.
Yaani mambo anapitia, ina maana ameachwa peke yake, ina maana ametengwa, ina maana watu wamejitenga na yeye, lakini kitanda hakijajitenga,
The thing that is going through, it means that he's left alone. It means that people have gone out of their life. People have dispatched from in their life. But the bed has not dispatched itself.
hakijajitenga.
It has not disconnected itself from it.
Anaeleza kitanda.
It tells the bed.
Wakati anaongea na kitanda, basi godoro linaloa, godoro inaloa machozi, machozi yanalowesha.
Anytime that it speaks to the bed, even the mattress gets wet. The mattress is full of tears. The tears are in the mattress.
Yaani godoro halijanyeshewa, godoro haijamwagiwa maji, lakini machozi yamegeuka maji kwa sababu ya mambo mawili.
The mattress, and it has not been rained on. The mattress has not been poured water. But because of the tears, the tears have become water. Because of two things.
Mambo mawili amesema yanayosababisha Daudi.
Because of the two things that is spoken about, that is making David, that David is groaning, that David is groaning, that David is bringing out tears.
Daudi analia, Daudi anaomboleza, Daudi anamwaga machozi kwa sababu ya vitu viwili tu.
It is Because of two things.
Mambo mawili tunaona katika mstari wa 7.
The two things here we are seeing in verse 7.
Kwenye mstari wa 7 anasema hivi.
In verse 7 it says this.
Hebu soma mambo mawili anayataja pale.
Jicho langu limeharibika kwa masumbufu
Sababu ya kwanza ni kusumbuka.
One reason is because of grief.
Maana jicho kwa sababu kuharibika ni yale machozi anamwaga, na kile kinafanya jicho lake liharibike ni machozi na mambo anayoona, masumbufu.
The eye, because of it consumed. It is because of the tears that are coming out. And whatever that is his eye to be destroyed, it is because of the tears and the thing that is seen and the troubles.
Yani kuna vitu vinamsumbua, kuna vitu vinamhangaisha, na kwa sababu ya vile vitu vinampelekea asiwe na utulivu, vinaleta kilio, vinaleta huzuni, vinaleta machozi.
There are things that are troubling him. There are things that are troubling him. And because of those things, the things that are making not to be in calmness, they are bringing cries, they are bringing anger and grief, they are bringing tears, the troubles that is going through.
Yani masumbufu wapendwa. Kama vile unasumbuka, kuna watu wanasumbuka kwa sababu ya kukosa kazi.
Just the way you're being troubled. There are people who are troubled because they don't have employment.
Kuna watu wanasumbuka kwa sababu ya kuchumbiwa na kuachwa.
There are people who are in trouble because they are getting in a relationship and they are left.
Kuna watu wanasumbuka kwa sababu ya biashara.
There are people who are troubled because of their businesses.
Kuna watu wanasumbuka kwa sababu ya huduma.
There are people who are troubled because of the ministry.
Na kuna watu wanasumbuka kwa sababu ya ndoa.
And there are people who are troubled because of the marriage.
Kuna watu wanasumbuka kwa sababu ya ushirika.
There are people who are troubled because of the commitment.
Kuna watu wanasumbuka kwa sababu ya masomo.
There are people who are troubled because of the education.
Kuna watu wanasumbuka kwa sababu ya wanao.
There are people who are troubled because of their children.
Kuna watu wanasumbuka kwa sababu ya ndugu zao.
There are people who are troubled because of their siblings.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna vitu wanapitia, kuna vitu vinafanyika, na huyu mtu vinamuuma.
Because there are things that they are going through. Because there are things that are happening. And that person, it pains them a lot.
Anajiuliza, mbona ni ndugu yangu peke yake?
They're asking themselves, why is it my brother alone?
Mbona ni mtoto wangu peke yake?
Why is it my child alone?
Lakini Daudi aligundua siri ya kumwaga machozi, yawe mahali ya kumwaga machozi, maana alifahamu kuna nguvu kwenye machozi.
But David knew the secret of pouring his tears, that it be in the position, a place of pouring his tears, because he knew that there is power in tearing.
Kuna nguvu kwenye machozi.
There is power in tearing.
Sema amina.
Shout amen.
Sababu ya pili ilifanya Daudi akalia.
The second reason that made David to cry, it says in part B,
Anasema sehemu ya B ya kwamba
na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi.
wale wanaomuudhi kwa sababu ya maudhi.
to the people that are offending him, it's the thing that are offending him, the thing that are offending somebody, the thing that are against somebody, with the goodness that
Kuna vitu vinamuudhi. Vitu vinavyoudhi mtu ni vitu vilivyo kinyume na mema anayotarajia. Vitu vya maudhi ni vitu vinavyokataa ya kwamba hautafaulu.
the thing that offends him, the thing that do not want, that you will not prosper, the thing that offends him, the thing that is stopping them to get to a certain place.
Vitu vinavyomuudhi ni vitu vinamzuia kufika mahali fulani. Daudi anamwaga machozi kwa sababu ya masumbufu.
David is tearing because of the troubles.
Kama mama aliyetokwa na damu.
Just the way a woman was bleeding, this mama had was in trouble.
Huyu mama alikuwa na masumbufu. Masumbufu yake ilikuwa ni kutokwa na damu.
She had her own trouble. I was bleeding.
Lakini Daudi masumbufu yake ni kwenye ufalme, kama mfalme, kama kiongozi, kama mtu ambaye ana watu wanamtegemea, ana watu wanamwangalia, ana watu Mungu amemweka kati yao ili alete suluhisho, ili awasaidie.
But David is trouble. It is in the kingdom. As a king, as a leader, as a person that he has people that are depending him. He has people that are looking upon him. He has people that the Lord has positioned him so that he may bring solution, that he may help them.
Kuna mambo yameinuka yamefanya Daudi anasumbuka.
There are things that have arose that are making David to be disturbed.
Kumbuka jinsi Daudi alisumbuka wakati wa Sauli.
Remember how David was disturbed during the time of Saul.
Vile alisumbuka wakati wa Sauli, vile aliishi porini, vile aliishi msituni, vile aliishi kwa kichaka, vile alipitia kwa dirisha.
The way he was troubled during the time of Saul. The way he lived in the forest. The way he lived in the wilderness. The way he lived in the forest. The way he went through the window.
Sauli amemuoza msichana wake, lakini haikuwa nia nzuri.
Saul has given her child to marry, but it was not in a good motive.
Sauli amempa msichana vizuri ili Daudi aoe mtoto mfalme, lakini kumbe ni mtego ili amuue Daudi.
Saul has given her child to marry, that David would marry the child of the king, but it was a trap so that he may kill David.
Lakini maandiko yanasema hivi, wakati Sauli alitumana watu kumuua Daudi,
But the scripture says this: when Saul sent people to kill David,
Daudi akateremshiwa kwa dirisha,
David was taken down through the window,
mke wake akamuweka kwa kikapu, ambaye ni msichana wa Sauli, akamwingiza kwa kikapu, akafunga kikapu na kamba, akafunga kamba ndani ya room, akashikilia kamba.
and the wife put him in a basket. That is the daughter of Saul. And he put David in a basket, and he closed the basket with a rope, and he closed the rope in the house, and then he held the rope, and David was made To pass through the window.
Daudi akateremka na kamba, Akatoroka akaenda.
And he went away.
Msichana akachukua doli.
And the daughter took a doll.
Akachukua doli.
He took a doll
Akatandika, akaiweka kitandani.
and he placed it on the bed.
Akaifunika shuka.
And he covered it in bed sheets.
Wakati masoja wamekuja, wanadhania Daudi ako bedroom.
When the soldier has come, thinking that David was in the bedroom, getting to the bedroom, they found it was a doll that was sleeping on the bed.
Kuingia bedroom wanakuta ni doli imelala. Sauli akamwambia binti yake, umenifanyaje wewe?
And Saul told her daughter, what have you done to me?
Umefanya adui wangu ametoroka.
You have made my enemy to run away from me.
Huyu mtu akisema ya kwamba anaongea, anaeleza kitanda, kumbuka ya kwamba ameacha kitanda.
This person when saying that they are telling up the bed. Remember that he has left the bed.
Kumbuka ya kwamba alipata taarifa.
Remember that he got a message.
Maana kitendo cha kumtoroshea dirishani ina maana alipata taarifa ya kwamba atauawa.
Because the deed of making him run away through the window, it means he had a message that is going to be killed.
Lakini Mungu akaleta idea, akamwambia hutakufa, utapona, lazima utimize maono.
But the Lord brought an idea and he told him, you will not die. You will be healed. You'll have to fulfill the vision.
Yule aliyetumwa ili atumike kumuua Daudi ndiye anatumika kuwa msaada kumsaidia Daudi apone.
The one who was sent that will be to kill David, the one who is going to be used to become a help for David to be saved.
Nimetumwa nitangaze ya kwamba yale machozi unalia, kile wamepanga kikumalize, hicho ndicho Mungu anatumia kukuinua.
I've been sent to declare that in the tears that you cry, whatever they have planned to finish, that is what the Lord is using to uplift you.
Ndio Mungu anatumia kuinua, ya kwamba wakati uko kwenye machungu, usizuie machozi kutoka, wacha machozi yatoke.
It is what the Lord is using to uplift you. That when you're in pain, do not stop your tears to come out. Let your tears come out.
Ni kwa sababu ya machozi Mungu akaachilia idea apitie kwa dirisha.
It is because of the tears the Lord released an idea that he may pass through the window.
Kuna dirisha Mungu anaachilia mbele yetu, kuna dirisha Mungu anatupitishia.
There is a window the Lord is releasing upon us. There is a window the Lord is releasing where they have said they will find us.
Mahali wamesema atatupata, hawatatupatia hapo, maana bado hatujakamilisha maono, maana bado hujatimiza wito wako.
They are not going to find us there, because still we have not fulfilled our vision. Because still you have not fulfilled your calling.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema nguvu ya machozi.
The power of tears.
Walijua hawangeandaa kamba, hawangeandaa kikapu kama wangejua.
They knew, yes, they will not use the rope. They will not take the basket if they did not know.
Lakini pia fahamu ya kwamba walipojua walilia.
But because understand this, when they knew it, they cried.
Daudi alilia, mbona Mungu nasumbuka?
David cried, why, Lord, am I being disturbed?
Nimeoa juzi, nimetoka honeymoon juzi, sasa nataka kuuawa, sijaona watoto, sijaona wajukuu.
I just married the other time. I am from my honeymoon the other time. Right now, I want to be killed. I've not seen my children. I've not seen my grandchildren.
Daudi akasema sitakufa.
David said, I will not die.
Ndio maana akasema kwenye Zaburi 118 mstari wa 17 akasema sitakufa, nitaishi niyasimulie matendo ya Bwana.
That's why he said in the book of Psalms 118, verse 17, he said, I will not die. I will live to declare the goodness of the Lord.
Nasema utakufa, hawataua maono yako, hawataua maono yangu, hawataua huduma, hawataua maisha yako.
I declare you not die. They will not kill your vision. They will not kill my vision. They will not kill the ministry. They will not kill your life.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hawataua.
They will not kill your vision.
Huyu mtu angesema haya maneno, lazima alisikia.
This person will not have said this word. They had to hear it.
Akasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu.
And he said, I will not die, I will live. And I will declare the goodness of the Lord.
Haya maneno ni ya mtu mwenye machozi, si watu wenye raha.
These words out of a person of tears. No people are happy.
Hapana, ni watu ambao wamechorewa laini, wamechora mstari, wakasema hutapita hapa.
No. It is a word from people. People that a line has been cut cross. A line has been cut cross. They say will not cross.
Hao ndio wanasemaga hapa nitapita, nitapita.
Those are the people that say, I will pass here. I will cross here.
Kama sitapita hapa, Mungu atafanya njia mahali pengine.
If I will not cross here, the Lord will make a way some other place.
Haya ni maneno ya watu wenye machozi, watu ambao wameudhiwa.
These are words of people with tears. People that they have been offended.
Yaani maudhi ni uchokozi, maudhi ni uchokozi, maudhi ni roho ya kuvunjwa moyo, roho ya kukatishwa tamaa.
Offensive is something that makes you offensive is being offended. It is a spirit that takes you down. The spirit of losing hope.
Kwenye maneno, kwenye hali kama hizo, kwenye mapito kama hayo, unatakana kuruhusu, unatakana kuruhusu macho yako yafanye kitu,
In a situation like that, in the troubles like that, you need to allow. You need to allow your eyes to do something.
macho yako yafanye kitu.
That your eyes should do something.
Daudi aliruhusu macho akafanya kitu, kitanda kikaloa.
David allowed his eyes to do something. The bed was wet.
Mtu wa Mungu, natamani kuona wakati uko mbele za Bwana, wakati uko kwenye mapito, andika chifu yako inaloa machozi.
Servant of God, I wish to see a place that is before the Lord. At time you're going through troubles, your handkerchief is full of tears.
Mahali umepiga magoti panaloa machozi, mahali umesimama shati inaloa machozi.
Where you've knelt down is full of tears. Where you've stood, your shirt is full of tears.
Maana kwenye machozi yako Mungu ataleta plan B, ataleta plan B.
Because it's because of your tears. The Lord is going to bring a plan B. He is going to bring a Plenty.
Na kwake kuna zaidi ya zedi.
And to him there is more than Z.
Kuna zaidi ya zedi.
There is more than letter Z.
Natangaza hawatakuua.
I declare they will not kill you.
Hawatakuua.
They will not kill you.
Hawatakuua.
They will not kill you.
Hawataua mwanao.
They will not kill your child.
Hawataua maono yako.
They will not kill your vision.
Hawataua biashara.
They will not kill your business.
Hawataua.
They will not kill it. They will not kill it.
Hawataua. Nimetangaza hawataua ujasiri wetu.
I've declared they will not kill our courage.
Hawataua ujasiri wetu wa kumtumikia Mungu.
They will not kill our courageousness. Our courageousness in serving the Lord.
Tumesema hatutakufa.
We have said we will not die. We will not die.
Hatutakufa moyo.
We will not lose hope.
Hatutakufa bidii.
We will not lose our diligence.
Hatutakufa bidii ya kufunga na kuomba, ya kumtumikia Mungu, ya kumtolea Mungu, ya kumwabudu Mungu, ya kusaidia watu.
We will not lose our diligence of fasting and praying, of serving the Lord, and of giving out to the Lord, and of worshiping the Lord, and of helping people.
Hatutakufa moyo.
We will not lose hope.
Hivyo ndio tutaomba zaidi, maana machozi yetu yataongea, yataongea, yataongea.
That is how we are going to pray more. Because our tears are going to speak. They are going to speak. They are going to speak.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Ayubu mlango wa 16 mstari wa 16.
The book of Job chapter 16 verse 16.
Nataka nikuonyeshe mtu mwingine aliyelia.
I want to show you something. Another person that cried.
Daudi alilia kwa sababu vitu viwili.
David cried because of two things.
Cha kwanza ni masumbufu, cha pili ni maudhi.
The first thing is because of the troubles. The second thing is because of the offensive.
Mambo mawili.
Two things.
Wewe unapitia mangapi?
How many things are you going through?
Kulingana huu mstari nimesoma, Zaburi mlango wa 6 mstari wa 7, umetaja vitu viwili.
According to this scripture I've read, Psalm 6 verse 7, it has mentioned two things.
Umetaja maudhi, umetaja masumbufu.
It has mentioned offensive and it has mentioned about troubles.
Yeah.
Yes.
Huo umetaja vitu viwili.
That verse has mentioned two things.
Umetaja masumbufu, ukataja maudhi.
It has mentioned about trouble and it has mentioned about offensive.
Kwenye mambo mawili yalipelekea Daudi kulowesha godoro.
In the two things, it made David to cry in bed.
Lowesha hilo godoro na machozi.
Just cry that bed in tears.
Yaani na maana kumbe kuna wakati mtu anaomba amesimama amechoka.
It means that there is a time somebody who's praying.
Anaomba amepiga magoti anachoka.
They are praying, they're getting tired.
Anaamua kuomba kama amelala.
They decide when to lie prostrate.
Yaani unalia kama umelala.
Cry when you lay prostrate.
Unalia umelala.
You're crying and you lay prostrate.
Unalia umelala.
You're crying and you lay prostrate.
Kumbe sio kila mtu amelala na usingizi.
It is not about everyone who sleeps about that.
Daudi analia, analowesha kitanda, godoro limelowa na machozi.
David is crying. He's making his bed wet. The mattress is wet because of tears.
Mungu aliye mbinguni hakunyamaza.
The Lord is in heaven, did not keep quiet.
Hakunyamaza.
He did not keep quiet.
Hakunyamaza.
He did not keep quiet.
Hebu tusome za hiyo Ayubu 16 mstari wa 16.
Uso wangu umeharibika kwa kutoa machozi, na giza tupu li katika kope zangu.
Naam.
Ijapokuwa hapana jeuri mikononi mwangu,
Hebu sikia. Ayubu mtu wa Mungu, mstari wa 16 anasema uso wangu umeharibika.
Job, the servant of God, verse 16, it says, my face is destroyed.
Uso wangu umeharibika kwa kutoa machozi.
My face is destroyed because of the tears.
Kutoa machozi.
Because of tears.
Na giza tupu li katika kope za macho yangu.
And darkness is in the eyelids of my eyes.
Yaani mtu mwingine tunayemuona
A person, somebody else that we see,
ambaye anatumia, anajua nguvu ya machozi
that he knows the power of tears.
ni Ayubu.
It is Job.
Anasema uso wake umeharibika.
He says that his face is full.
Kumbe mtu wa Mungu, kuna wakati unaweza mtafuta Mungu.
Servant of God, there is a time you can look for the Lord.
Kuna wakati unaweza muita Mungu, watu wakafikiri ni mgonjwa,
There is a time you can call upon the Lord. And people think that you're sick.
lakini si ugonjwa.
But it's not about sickness.
Kuna kitu unataka Mungu asikie.
There is something that you want the Lord to hear.
Kuna vile unataka Mungu akuelewe.
There is how you want the Lord to understand you.
Kumbe kuna watu kama vile mwizi anaiba, anapigwa, anaharibiwa uso.
There are people that, just the way a thief steals and is being beaten and the face is destroyed, we can destroy our faces because of seeking the Lord.
Tunaweza haribu nyuso zetu kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Kumbe Mungu anaweza ruhusu tukapitia hali fulani
Our God can allow us that we may go through a certain situation that it could be seen that it is as if they're destroying our life.
zikaonekana ni kama zinatuharibu, kumbe zinamleta Bwana kwenye maisha yetu.
It is bringing the Lord. It is bringing the Lord to our life.
Sikia Ayubu anasema ya kwamba hata kope zake, yani kope ni hizi, hizi ndio kope, hata kope za macho yake
Listen, Job is saying this, that even his eyelids, the eyelids, these are the eyelids we're speaking about. Even the eyelids of his eyes,
hakuonekani mwangaza, kunaonekana giza.
there is nothing that is seen. Is darkness.
Yani watu hawaoni kama atatoka kwa hiyo shida.
People don't see that he can come out of the trouble.
Wakiangalia macho yake yanasoma shida.
When they look out of Eyes, they read troubles.
Wakiangalia macho, wakiangalia machozi.
When they look at the face, when they look at the tears, and the way they have to search God, there is a God who sees the tears.
Lakini Ayubu anajua kuna Mungu aonaye machozi. Ndio maana Daudi akasema kwenye Zaburi 56, 56 58 hapo, ya kwamba Bwana yatie machozi yangu kwenye chupa, kwenye chupa.
That's why David said in the book of Psalms, Psalms 58, that the Lord just put my tears in a bottle. In a bottle.
Ayubu alilia, watu wa Mungu.
Job cried, people of God.
Ayubu alilia, alilia.
Job cried. He cried.
Mtu wa Mungu anasema kwenye mstari wa 7.
Servant of God, it says in verse 7.
Hebu sikiza maneno anasema kwenye mstari wa 7.
Listen to the word that it says.
Anasema hivi: ijapokuwa hapana jeuri mkononi mwangu. Yaani ina maana kwamba hana makosa.
It means that it does not have any wrong.
Yaani vitu anapitia hana makosa.
The thing that is going through,
Jeuri ni ukorofi.
it is to be rude.
Jeuri ni makosa.
Being rude, it is very wrong.
Jeuri ni dhambi.
Being rude, it is a sin.
Jeuri ni kumkosea Mungu.
Being rude, it is to wrong the Lord.
Jeuri ni kiburi.
Being rude, it is pride.
Sawa na kusikia watu wanasema fulani ni mjeuri.
Just the same with people say that this person is very rude.
Yaani ina maana ana kiburi, ina maana na madharau.
It means that they are pride. It means that they have what is that?
Lakini Ayubu anasema hakuna jeuri.
But David said, there is no rudeness.
Kumbe kuna wakati unaweza pitia hali, hakuna dhambi umefanya, hakuna makosa, lakini kuna adui anayekufuata.
There is a time you can pass through something. There is no sin that you've done. There is no wrong that you've done. But there is an enemy that follows you.
Kumbuka Ayubu, kuna adui aliyekuwa anamfuata ambaye si mwingine ni Shetani.
Remember that Job, there is an enemy that was following. That is none other than he is Satan.
Alienda mbinguni na kumshtaki Ayubu mbele za Bwana na kumwambia Mungu, niruhusu, kama huyu mtu ni mtumishi wako, niruhusu nichukue mali yake tuone kama atakuabudu.
He went to heaven and he went and reported Job. He told the Lord, allow me, if this person is a servant of God, allow me that I may take his property that if he serves yourself.
Lakini Mungu alijua mapatano ya Ayubu na Mungu hayakuwa kwa pesa, hayakuwa kwa mali, yalikuwa kwa ibada.
But the Lord knew that his covenant with Job with the Lord, it was not about money. It was not about the fortune. It was in the service.
Yalikuwa kwa sababu ya ibada ya kumwabudu Bwana.
It was because of worship. It was because of worship the Lord.
Ibada ni kuabudu, yalikuwa ni ibada.
It was about worship. It was about worship.
Mungu alijua hata mali ikichukuliwa, Ayubu anajua nguvu ya machozi.
The Lord knew. Even the fortune to be taken, Job will still know the power of tears.
Ayubu anajua nguvu ya machozi.
He will know the power of tears.
Hata lilia mali, atamulilia Mungu mwenye mali.
He will not cry about the fortune. He will cry with the Lord.
Ndio anasema sikuwa na jeuri kwenye mikono yangu, hakukuwa na makosa, lakini kuna vitu nilipitia.
He says, I did not have pride in my hand. There was no wrong with me. But there are things that I went through.
Ayubu hata hakujitetea.
Job did not even justify himself.
Alichojua ni kumwaga machozi.
Whatever I knew, it is to pour his tears.
Mtu wa Mungu, kama uko kwa kipindi kama hicho, wacha kunungunika, ruhusu machozi yatoke.
Servant of God, if you're in a situation like that, do not grumble. Allow tears to come you.
Vita vyako Mungu anavijua, mapito yako anayajua, anajua chanzo chake.
Your battles the Lord knows. Your troubles the Lord knows about. He knows his source.
Bwana atakutoa, Bwana atakutoa, Bwana atakutoa.
The Lord will take you out of that. The Lord will take you out of that. The Lord will take you out of that.
Nasema atakutoa kwenye machozi yako, sio bure.
Declare the Lord will take you out of your tears. It is not in vain.
Mungu atakutoa.
The Lord will take you out of that.
Sema amina.
Shout amen.
Anasema na kuomba kwangu ni safi.
It says that my prayer, that the prayer did not have anything bad.
Yaani maombi yake hayana makosa. Maombi yake yako very clear, masafi kabisa.
His prayers are very clear. And they are very clear to the Lord.
Lakini hiyo haikumfanya ajihesabie haki, aseme jana niliomba hakuna mabadiliko na sijafanya dhambi, juzi nimefunga, ninamtumikia Mungu na sioni matokeo.
But that did not make him to count himself righteous. That yesterday prayed. There is no change. And I have not sinned. The other day I fasted. I am serving the Lord. And I'm not seeing any results.
Kadri ninavyomtumikia Bwana ndio vita vinainuka, vile namtumikia Mungu visirani vinainuka, makosa yanainuka.
Just the way I continue serving, that is how battles are coming. The way I'm serving God, obstacles are coming to me. Wrongs are coming to me.
Basi hakuna haja kumtumikia Bwana.
There is no need of serving God.
Ayubu alisimama, Ayubu alisimama, alisimama, alisimama.
Job stood firm. Job stood firm. Stood firm. He stood firm.
Simama kwenye machozi yako, Bwana atakulipa, Bwana atakulipa katika jina la Yesu.
He stood firm. And in tears, the Lord will pay you back. The Lord will pay you back. In the name of Jesus.
Akasema kuomba kwangu ni kusafi,
He said, my prayers are very clear to the Lord.
hakuna kitu nimefanya.
There's nothing that I've done.
Umejiuliza?
Have you ever asked yourself?
Umejiuliza kwa nini wakati mwingine ukifunga, ukitoka kwenye maombi ndio unakutana na changamoto kuliko ile ilifanya ukafunga?
Have you ever asked yourself why sometimes when you fast, when you're out of the prayer and fasting, that is when you meet with so many obstacles, more than the thing that made you to fast?
Ina maana umebeba hatima kubwa.
It means that you've carried a great destiny.
Umebeba hatima kubwa.
You have carried a great destiny.
Ina maana umebeba maono makubwa.
It means you have carried great vision.
Ina maana mataifa yanakungojea.
It means that the nations are waiting for you.
Kuna watu wanangoja kile umepewa.
There are people that are waiting for what you carry.
Hiyo ni mitihani.
Those are
Ni mitihani unapitia.
the trials that you're going through.
Mbele yako kuna thawabu.
Ahead of you, there is a reward.
Kuna thawabu.
There is a reward.
Mbele yako kuna thawabu.
There is a reward.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Hebu niseme hivi.
Let me say this.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Pokea utukufu mbinguni.
Receive all the honor in heaven.
Ni kwa nini watu wanalia?
Why do people cry?
Sababu gani inafanya watu wanalia?
What's the reason that make people to cry?
Sababu gani inafanya watu wanalia?
What's the reason that makes people to cry?
Kwa kawaida
And normally,
watu wanalia kwa mambo mawili labda.
people cry in two things maybe, but also
Lakini pia wanaweza lia zaidi.
they can cry more because tears, they come because of the crying.
Maana machozi yanatokana na kulia. Yanatokana na kulia.
They come as a result of crying.
Machozi yanatokana na kulia.
The tears come with the result of crying or more than crying.
Ama zaidi ya kulia. Sema amina.
Shout amen.
Kwa nini watu wanalia?
Why do people cry?
Ni sawa na kusema ni kwa nini watu wanatokwa na machozi.
It's just the same way to say. It is to say, why do tears come out of people?
Kwa nini watu wanalia?
Why are people crying?
Ni sawa na kusema ni kwa nini watu wanatokwa na machozi.
It is the same way to say, why do tears come out of the eyes of people?
Kwa kawaida, kama nilivyosema, watu wanaweza lia kwa sababu ya uchungu.
Normally, just the way I said, people can cry because of pain.
Sema amina.
Shout amen.
Wanaweza lia kwa sababu ya nini?
They can cry because of pain.
Ama kwa sababu ya huzuni.
Or maybe because of the mourning and grief.
Wanaweza lia kwa sababu ya huzuni,
They can cry because of grief.
ama anaweza lia kwa sababu ya furaha.
Or they can cry because they are happy.
Sema amina.
Shout amen.
Mtu anaweza lia kwa sababu ya huzuni,
A person can cry because of grief.
na ule huzuni unaleta sababu ya kutokwa na machozi.
And that grief will bring the reason for tears to come out.
Ama mtu akifurahi sana anaweza akatoa machozi.
Or maybe when someone is overjoyed, they can tear out.
Kwa hivyo tunamuona Daudi na Ayubu hawalii kwa sababu ya furaha, wanalia kwa sababu ya huzuni.
We are seeing David and Job. They are not crying because they are happy. They are crying because of grief.
Huzuni ambao umepita maelezo na unashindikana kuvumilia, unasukuma machozi.
The grief that is more than the explanation. They cannot take it anymore. It pushes tears.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo machozi hayatoki bila sababu.
So tears do not come out without a reason.
Machozi ili yawe na nguvu lazima yawe na sababu.
For tears to have power and strength, they'll have to have a reason.
Sema amina.
Shout amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Lakini pia nataka nikupatie vitu vingine kadhaa
But also, I want to give you some certain things
vile vinafanya watu wanatokwa na machozi ama wanalia.
that makes people to cry or people to cry.
Watu wanatokwa na machozi,
The thing that make people to cry,
kutokwa na machozi
to cut the tears to come out
ama kulia.
or to cry.
Maana kutoa machozi na kulia ni vitu viwili tofauti.
Because to tear out or to cry, these are two different things.
Sema amina.
Shout amen.
Jambo la tatu ninapozungumzia hilo,
The third thing, as I speak about that,
mtu anaweza tokwa na machozi
a person can tear out
kwa sababu ya kucheka, kwa sababu kicheko kikali.
because of laughing, because of a great laughter.
Yaani unaweza cheka mpaka ukalia.
You can laugh until you cry.
Na kwenye kucheka mtu anaweza cheka kwa madharau, kudharau kitu fulani.
And in your laughing, a person can laugh because of in despising something.
Mtu anaweza cheka kwa furaha.
A person can laugh because they are overjoyed.
Kicheko kina mara mbili.
It has two.
Anaweza cheka kwa kudharau kitu.
They can laugh because they are despising something.
Kama Kama yule mtu anaitwa Goliath.
Just the way Goliath, the person called Goliath, Goliath was despising the children of Israel.
Goliath alikuwa anadharau wana wa Israeli sana, anawadharau sana na anawatukana.
He was despising them so much, and he was insulting them.
Mtu kama yule anaweza akacheka, acheki kwa furaha, anacheka kwa madharau, vile anadharau taifa la Israeli, vile hawamuwezi, vile atawapiga, vile atawamaliza.
And that person like that, he can laugh. They are not laughing because they are happy. They are laughing because they are despising them. The way they are despising the nation of Israel, because they are not overcome. The way he's going to fight them, the way he's going to finish them.
Lakini pia mtu anaweza toa machozi kwa kucheka, kwa furaha.
But also, a person can tear out because of laughing. Because of laughing, because they are overjoyed.
Yaani kuna kitu Mungu amefanya ndani yake, yaani anashindwa kueleza.
There is something the Lord has done into them. They are not able to explain it.
Furaha inamjaa,
They are full of happiness. Their
hisia za furaha zinapanda, anaanza kucheka, anacheka mpaka analia.
emotion, the emotion of joy. They are arising. They start laughing. They laugh until they cry.
Juzi hapa niliona mke wangu anacheka mpaka analia mwenyewe,
Just the other time I saw my wife laughing and then he was crying.
mpaka na kitambara kwa macho, anacheka mpaka anamwaga machozi, na ni kucheka.
He was laughing and then tears were coming out. And it was just about laughing.
Kwa hivyo kuna machozi ya kicheko ambayo yanaletwa na vitu nimetaja.
So there are tears that come out because of laughter that is being brought by the things that I've mentioned, that can be made by the laughter of despise or a laughter of happiness, a laughter of victory.
Yanaweza na kicheko cha madharau ama kicheko cha furaha, kicheko cha ushindi. Niruhusu nitangaza usiku wa leo, kama kuna watu wamekucheka wakalia wakacheka mpaka wakatokwa na machozi, vile umeshindwa, vile umefilisika, vile hauna kazi, Mungu akupe kazi, ufurahi na ucheke na umwage machozi ya furaha.
Allow me to declare that if the people have laughed at you, they have laughed until tears have come out. The way you've been defeated, the way you've become bankrupt, the way you're not employed. May the Lord give you an employment that you may be overjoyed and laugh, and you may bring out tears out of life.
Natangaza machozi ya furaha, natangaza machozi ya furaha, natangaza machozi ya furaha.
I declare tears of happiness. I declare tears of joy. I declare tears of joy.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Kwenye machozi ya furaha
In the tears of joy,
yataleta amani ya moyo.
they will bring the peace of the heart.
Moyo wako unakuwa na amani, yaani moyo wako unakuwa na utulivu, moyo wako unakuwa na majibu.
Your heart will have peace. Your heart will be in calmness. Your heart will have answers.
Vitu ulivyoona vigumu unaanza kuviona rahisi, vinaanza kuwa vyepesi, vinaanza kuwa vyepesi.
The thing that you saw they were hard, you start seeing them easy. They will become easy things to you. They will become easy things.
Maandiko anasema hivi, furaha ya moyo hung'arisha uso wa mtu.
The scripture says this. The happiness of the heart, it makes their face merrily.
Wakati moyo wako una amani, uso wako unapata furaha.
Anytime your heart is at peace, your face gets merrily.
Wakati moyo wako una amani, uso wako unaonyesha tabasamu.
Anytime your heart has peace, your face shows the smile.
Sema amina.
Shout amen.
Hivyo mimi natangaza leo, yoyote umekuwa na machozi kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya uchumba, yale mambo unapitia, kwa sababu ya kazi, leo natangaza machozi ya furaha.
So I'm declaring today, anyone that has been having tears because of your marriage, because of your courtship, the thing that you're going through, because of your job, today I declare tears, tears of joy, tears of joy.
Machozi ya furaha inatangaza kila chozi umemwaga kwa sababu ya maumivu.
I declare every tear that you've shed because of pain, I've been sent to declare that today the Lord is releasing the tears of joy, the tears of joy.
Mimi nimetumwa nitangaze ya kwamba leo Baba anaachilia machozi ya furaha, machozi ya furaha. Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Nini kitafanya uwe na machozi ya furaha?
What is it going to make it that you have tears of joy?
Ni kile Mungu atafanya.
It is what the Lord will do.
Machozi ya furaha yanatokana na kile Mungu ametenda, majibu yenye Mungu amejibu,
The tears of joy is a result of what the Lord has done, the answers that the Lord has answered, the solution that the Lord has brought.
suluhisho lile ameleta. Wakati amesuluhisha hitaji lako, wakati amejibu adui zako, wakati Mungu amekuinua, wakati Mungu amekutumia tofauti, wakati Mungu amebadilisha maisha yako, wakati Mungu ameleta maswali kwa watu wakisema huyu ni yeye ama ni nani, wanagundua ni wewe.
Anytime the Lord has solved your problem, when He has answered your enemy, when the Lord has uplifted you, when the Lord has used you differently, when the Lord has changed your life, when the Lord has brought our questions to people, they're asking about, are you the one or is it somebody else? They come to know that it's you.
Nini kimetokea?
What has happened?
Kuna kitu Mungu amefanya.
There's something the Lord has done.
Bwana afanye kitu kwako.
May the Lord do something to you.
Natangaza afanye kitu kwako.
I declare, may the Lord do something to you.
Kwa jina la Yesu afanye kitu kwako.
In the name of Jesus, may the Lord do something.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Natangaza usiku wa leo, kilio huja usiku, lakini asubuhi kuna kuja kicheko.
I declare that tonight, the cry comes at night, but love in the morning, it comes laughter.
Natangaza kicheko.
I declare laughter.
Natangaza, pokea tabasamu, pokea tabasamu, pokea tabasamu.
I declare, receive your laughter. Receive your smile. Receive your smile.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu.
Zaburi 30 mstari wa 5 yasema, maana
Psalms
ghadhabu zake ni kama ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake naam uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Sema amina.
Shout amen.
Asante Roho Mtakatifu. Sikiza. Jambo lingine linalofanya linaloleta machozi.
Something else that brings tears,
Jambo lingine linalosababisha machozi kutoka,
that it make tears to come out of our eyes.
wakati mwingine mtu anaweza lia,
A person can cry.
anaweza toa machozi kwa sababu
They can bring out tears because of sorrow, because of emotions, because of two emotions of their mind.
ya hisia nyingi. Hisia nyingi za mawazo. Sema amina.
Shout amen.
Hisia nyingi za mawazo
So many emotions,
zinaweza kusababisha
they can make someone
mtu akatoa machozi.
can tear out.
Yaani anahisi kutengwa,
They feel to be rejected.
anahisi kukataliwa,
They feel to be rejected by people.
yaani anahisi upweke, anahisi ako peke yake.
They just feel lonely. They just feel they are alone.
Kuna watu walisimama na wakati fulani, lakini walipofaulu wakamwona hana maana.
There are people who they supported with sometimes, but when they prospered, they felt that they don't have any meaning.
Hisia, anahisi watu wale alitarajia kumtia moyo ndio wanamsema vibaya.
The emotions, they feel that the people that are expected to give them hope, they're the people that are talking ill about them.
Watu alitarajia kumuinua ndio wanamvunja moyo.
The people that are expected to uplift them, they're the people that are making them to lose hope.
Hisia, hisia na mawazo mengi.
The emotions, with their mind, they are seated.
Amekaa, unaona haongei, lakini machozi yanatoka tu.
You feel that they're not speaking, but tears are coming out.
Na pia vile vile hata kiroho anaweza kuwa anahisi, yani amali amekaa, kuna ibada alikuwemo,
And also, even spiritually, they can feel where they are seated, there is a service they were in.
kuna neno alisoma kwa Biblia, kuna mstari aliusoma, akiufikiri ule mstari anahisi ako katika ulimwengu mwingine, anahisi kuna kitu Mungu anafanya,
There is a word that they read. There is a scripture that they read. When they think about the scripture, they feel that they're in the other realm. They feel that the Lord is doing something.
anahisi kuna mahali Mungu anampeleka.
They feel that the Lord is, there's a place he's taking the emotion.
Hisia, maana kwenye hisia kuna hisia za kiroho, kuna hisia za kimwili,
Because in emotion, their spiritual emotions and their physical emotions.
na hisia za kimwili huleta machozi ya mwilini.
And the physical emotions, they bring tears of the body.
Hisia za kiroho huleta machozi ya kiroho.
The spiritual, they bring the spiritual tears.
Machozi ya kiroho huleta matumaini.
The tears, they bring hope.
Na kwenye yale machozi lazima Mungu ataongea, lazima ataongea.
And in that tear, the Lord will have to speak. The Lord will speak.
Yaani mtu amekaa anasoma tu Biblia, lakini anasoma mstari fulani, anga inabadilika, mawazo yanabadilika, anaanza kutafakari mahali Mungu amemtoa, mahali Mungu amemfikisha, yale mambo amepitia na mahali amefika.
A person is seated. They're just reading the Bible. They're reading a certain scripture. The realms change. Their minds change. They start meditating where the Lord has brought them from, where the Lord has brought them, the thing that they've gone through, and where they've come.
Anasikia tu machozi yanatoka, na hata hajaanza kuomba ama hata asomi Bible, amekaa tu.
They just feel they are tearing. They've not even started praying. They're not even reading the Bible. They're just seated.
Kuna kawimbo kanakuja, ama kama si wimbo, kuna kamelody ka music
There's a song that comes, or maybe it's not a song. There is a melody that comes in their mind, plays in their mind.
kanacheza ndani yake kwa mbali, anasikia ka melody ka music kanacheza ndani yake kwa mbali, anasikia tu, na ndani yake mwenyewe hatamki maneno, lakini anasikia wimbo fulani unakuja na anaimba kale kawimbo, anajikuta tu ameanza kutoa machozi.
They feel a melody playing in their mind. From afar it plays, and in their life, they don't want a word, but they hear something and they sing the song. And then they feel they start tearing off.
Nataka kusema kwamba kwenye hali hiyo kuna kitu Mungu anaachilia, kuna kitu Mungu anaumba, kuna kitu Mungu anafanya.
I want to say in that situation, there's something the Lord is releasing. There's something the Lord is creating. There's something the Lord is doing.
After hayo machozi kuna jambo atakuwa nalo, kuna hatua atakuwa nayo, kuna hatua amepiga.
After that tear, there's something somebody will have. There's a step that that person will have. There's a step that they have taken.
Mtu wa Mungu, ukiwa kwenye hali kama hiyo, wakati mwingine tulia,
Servant of God, if you're in that situation, sometimes become,
ataondoka katikati ya watu kama inawezekana, nenda kajitenge mahali, kuna kitu Mungu anaongea.
just come out of the people. Just go up place where you are alone. There's something the Lord is speaking.
Na kama huwezi kujitenga, basi hebu makinika sana, uwe makini na hizo hisia.
If you cannot go a place far from people, just be very diligent. Be very careful with the emotion.
Kuna kitu Mungu anakishughulikia, Kuna mapito Mungu anakutoa ndani.
There's something the Lord is Dealing with. There are trouble the Lord is taking you out of.
Ni sawa na wale wanaomba.
It is the same way the people who pray.
Anaomba mpaka anajikuta ameanza kulia.
They pray and they find themselves crying.
Wakati unaomba mpaka ufike uanze kulia, usiache kutamka maneno.
When you pray and you find yourself crying, do not stop uttering words.
Yale machozi ambayo unamwaga,
The tears that you're crying,
haya yanaitwa maombi ya kuugua.
they are calling the groaning prayer.
Yanaendaga direct hayo maombi.
They go directly to the Lord.
Kwenye hayo machozi hakikisha kuna vitu unaongea, unalia, unatamka vitu.
In that tears, make sure that things you're crying and you're speaking something.
Na ni vizuri wakati uko kwenye maombi akili yako iwe inaelewa ya kwamba saizi unalia, na akili yako inaelewa ya kwamba unalia kwa sababu ya jambo fulani.
And it's very good when you're in prayer that your mind should understand that right now you're crying. And your mind should understand that you're crying because of a certain thing.
Yanaitwa maombi ya kuugua, yanaendaga moja kwa moja hayo.
It is called the groaning prayer. They go directly to the Lord.
Naomba katika jina la Yesu, kwenye machozi yako Roho wa Bwana akaseme.
I pray in the name of Jesus. In your tears, the Spirit of Lord will speak.
Kwenye machozi yako Roho Mtakatifu na akaongee.
In your tears, the Holy Spirit will speak.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema amina.
Shout amen.
Ninaongea vitu vinavyosababisha machozi.
I've spoken about things that make tears to come out.
Vitu vinavyosababisha nini? Machozi.
Things that make tears to come out.
Kuna machozi yanayosababishwa na hasira, ama kuna hasira ya machozi.
There are tears that are made because of anger. Or maybe there's the angriness of tears.
Hasira ya machozi
The angriness of tears.
inakuja namna hii.
It comes this way.
Huyu mtu amekosewa
This person, somebody has done wrong to them.
sasa, na anasikia kumpiga,
And they feel to be that person.
lakini kabla hajampiga
But before them beating that person,
kile kitafanya mpige ni yale machozi atatoa.
what will make them to beat the person? It is the tears that they will tear.
Nimeongea mara nyingi na watu wenye hasira, wanasema hivi, yaani mimi nikikasirika, machozi yakitoka ngumi haitarudi, lazima iende.
I was speaking to people who are full of anger. When I get angry, when tears come out of my eyes, I will not blow. I will have to blow the person.
Lakini kama nisingetoa machozi, nisinge.
But if you will not have tears, you see, it's about tears.
Unaona, ni machozi yana nguvu, lakini nguvu mbaya.
They have power, but they have bad power because they have cried, they have teared, they have not stopped themselves from tearing out, but they have sinned of beating someone.
Maana amelia, amemwaga machozi, hajajizuia, lakini ametenda dhambi ya kumpiga mtu. Kuna machozi ya hasira.
They are tears because of anger.
Hasira yawezekana huyu mtu ye hachapagi mtu, ye anatukana, na ili akutukane vizuri ni pale atakasirika, hasira sipande mpaka machozi yatoke.
Anger, it could be maybe this person, they don't beat anyone. They just insult the person. And for them to insult you well, it is when they will get angry. The anger will arise. And then their tears will come out.
Hakuna tusi halitatoka,
There is no insult that will not come out of their mouth.
hakuna tusi halitatoka.
There is no insult that will not come out of their mouth.
Lakini kuna wale nao akikasirika, akimwaga machozi ya hasira, hatapigana, hatatukanana.
But they are also this kind of people. When they are angry, when they just tear out, when they tear up that they are angry, they will not fight anymore. They will not insult anymore.
Anamwaga machozi, anatetemeka, ila hasira inaisha.
They just cry and tear out. They just shiver. And the anger goes away.
Na ndio maana anasema hivi, wakati wote unaposikia kutoa machozi, usiyazuie, yaache atoke.
That's why I say this. Anytime that you feel like tearing up, do not stop the tears. Just let the tears come out.
Maana kwenye kutoka machozi kutakusaidia kujua aidha umeokoka ama hujaokoka.
Because in your tearing, it will help you know if you're saved or maybe you're not saved.
Utakusaidia kujua namna hii.
It will help you know this way.
Ukikosewa na mtu, ukitokwa na machozi, hautapigana, hautatukanana.
If somebody wrongs you, when you cry, you will not fight the person. You will not insult the person.
Kwa hivyo utatamani sana kutumia machozi kama kinga.
You really want to use the tears as a weapon.
Machozi yatakuwa kinga yako, yatakuokoa na kesi kwa polisi, yatakuokoa na kesi kwa chifu, yatakuokoa na kesi na jirani, yatakuokoa na kesi na mke wako, yatakuokoa na kesi na mume wako, yatakuokoa na kesi na marafiki.
The tears will become your weapon. They will help you from the case from the police. They will help you from the case with the chief. They will help you from a case with your neighbor, with a case with your wife. They'll help you with a case with your friends.
Maana unajua machozi yakitoka haupiganagi.
Because you know when the tears come out, you don't fight.
Sema amina. Na kuna hasira ya pili ya machozi ya kiroho, ya kwamba anakasirika na kwa sababu ya matatizo anayopitia.
Shout amen. And there's also second kind of anger, the spiritual anger, that they are angry because of the trouble that they're going through.
Yaani akikumbuka vitu anapitia, anatokwa na machozi ya hasira za kiroho.
When they remember the things they're going through, their tears of anger come out, spiritual tear.
Huyu mtu akiingia kuomba ni kama bulldozer, ni kama katapira.
When the person gets to pray, it is as if it's a bulldozer, it's a caterpillar.
Maana vile amekasirika na vile anavyoomba ndivyo Mungu anashughulikia shida yake.
Because the way they are angry and the way they pray, that's how the Lord is dealing with the problem.
Huyu mtu akikasirika, kuna vitu anaanzisha vinakwama.
When the person gets angry, there are things that starts and
Anachumbiwa na achwa kwenye machozi yake ya hasira.
They get in a courtship and their relationship stop in their tears, the tears of anger.
Yani mbona nichumbiwe na achwa?
Why? Why am I in a relationship and they leave?
Yani mbona nichumbie wananiacha?
Why they are always in a relationship, they leave me?
Kwenye haya machozi ya hasira za kiroho mbele za Bwana, maswali aliyonayo huyu mtu akiingia kwa maombi, anaombaga maombi hatari, na maombi kama haya Mungu huyashughulikia kwa haraka sana.
They'll cry tears, the tears of anger, spiritual tears before the Lord. The question that they have when this person gets to pray, they pray very dangerous prayers. And the prayers like that, the Lord always deal with them very quickly.
Kumbuka wana wa Israeli, kilichowatoa kwenye nchi ya Misri sio maombi peke yake, ni nguvu ya machozi.
Remember the children of Israel. Whatever that brought them out of Egypt, it is not just about prayer. It is the power of their tears.
Mungu aliona machozi yao, akamwambia Musa, nimeona machozi ya watu wangu, nami nimeshuka ili niwaokoe, niwatoe katika nchi ya Misri, niwapeleke nchi ya ahadi iliyojaa asali na maziwa.
The Lord had their cries. And he told Moses that at their cries, the cries of my people, and I have come down so that I may deliver them, that I may take them out of Egypt and take them out to the promised land that is full of honey and milk.
Hasira, machozi ya hasira, lazima ufahamu.
The anger of tears. You have to understand that.
Kuna watu ambao unakuta ya kwamba hata alikuwa ako kwa maombi, lakini kuna kitu akikumbuka
The people will find that they were in prayers. But there are things when they remember
vile amefanyiwa,
the way people have done things to them, instead of them praying, that's so you know the power of prayer.
badala aombe ndio ujue nguvu ya machozi. Ako ndani ya maombi, akikumbuka vile amefanyiwa, akitoa machozi tu pa, machozi anamtoka, anaacha kuomba, anaketi.
They are praying. When they think about things, when they just tear out, the tears come out. They stop praying and they sit.
Na alikuwa amesimama, anaketi.
And they had stood up. They sit.
Yaani amekata maombi, anafikiri, alafu anaamka,
They have stopped praying and they are seated. And then they stand up.
anaanza kuomba.
They start praying.
Huo ni mlango wa kukufanya usipokee majibu.
That is a door to make you not to receive your answers.
Nataka kusema ya kwamba naomba ufahamu ya kwamba kuna nguvu kwenye machozi.
I want to say that I want you to understand that there is a power in tears.
Wakati unapotoa machozi yako, lazima yawe na malengo.
Anytime that your tears are coming out of your eyes, they have to have a reason.
Lazima yawe na malengo.
They have to have the reason.
Yasitoke tu bora kutoka.
They should not come out.
Hapana, lazima yawe malengo.
No. They have to have a reason.
Yasipokuwa na malengo ni hasara, itakuwa ni hasara.
Without a reason, it is in vain. It will be in vain.
Haya machozi hayana faida.
The tears will not have any benefit.
Lakini nataka kusema ya kwamba naomba usiku wa leo, kwenye machozi yako yawe na faida.
But I want to say that I pray that tonight, in your tears, let it have a benefit.
Kwenye machozi yako Mungu asitulie.
In your tears, may the Lord not keep calm.
Kwenye machozi yako Bwana akaongee.
In your tears, the Lord will speak.
Vitu visivyokusikia vitamsikia Mungu.
The things that do not hear you, they will hear the Lord.
Kama kuna watu walilia, Hana akalia machozi, na Bwana akaona machozi ya Hana, na Bwana akajibu.
If there are people crying, Hannah cried, and the Lord saw the cry of Hannah, and the Lord answered.
Natangaza aone machozi yako.
I declare may you see your tears.
Natangaza Bwana ajibu.
I declare may the Lord answer you.
Natangaza ajibu.
I declare may the Lord answer you.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Mtu wa Mungu, machozi yana nguvu.
People of God, tears have power.
Wakati mwingine hata kwa matanga, mkiona mtu analia, muacheni alie, maana kwenye kulia kwake na kutoa machozi, huyu mtu anapona.
Even into the burial, when you see a person crying, just leave them to cry. Because in their crying and in their tearing, this person get healed.
Anapona, roho yake inakubaliana na huyu ya kwamba fulani ameenda, hatutamuona tena.
Their heart connects that somebody is going, we will not see them anymore.
Lakini asiporuhusiwa alie, ule uchungu kamtoka.
But if they're not allowed to cry, the pain to come out of them.
Hawa ndio watu baadaye unasikia kulipokuwa na msiba fulani, alishikwa na sukari, alishikwa na presha.
These are the people that later on, you see that when there was a burial, they got diabetes, they go high pressure.
Unasikia kwamba kwenye msiba fulani alipigwa na stroke.
You hear that? In the burial of, they got struck.
Unasikia kwamba ndio wale watu after mtu ameondoka, marehemu ameshazikwa, anamfuata, wanakula na yeye, wanaoga na yeye, sijui wanafanya nini na yeye, wanatembea na mtu aliyekufa.
You hear that? These are the people when somebody had died, when the dead person had been buried, they also die later. They eat with them. They bath with them. They do anything with them. They walk with the person who is dead.
Yaani kwa sababu ya uchungu hajamwachilia marehemu.
Because of pain, they have not released the dead.
Marehemu ako na sababu ya kumfuata.
The dead person has the reason to follow them.
Unasikia baada ya muda fulani, unasikia fulani hata hakumaliza muda alimfuata.
You hear after short time, you heard he did not even finish some time. He followed the other dead.
Si mnakumbuka hata vile alilia kwa matanga yake?
Do you remember even when he cried?
Mnakumbuka vile alikuwa analia?
Do you remember how he was crying?
Watu walimzuia asilia uchungu utoke.
Because people stopped them, that he may not cry for pain to go away.
Kuna nguvu kwenye machozi.
There is power Tears.
Wakati analia, anakubaliana na makusudi ya Mungu, anakubaliana na mapenzi ya Mungu ya kwamba huyo ameenda, na vile ameenda maisha bado yataendelea, na pia anapona haraka.
Anytime they cry, they accept the purpose. They accept the purpose of God, that this person is gone. The way they have gone still continues. Also, they get healed.
Anakubaliana na matokeo ya kwamba duniani wanadamu ni wapitaji, wanadamu ni wasafiri, na kila mtu ameandikiwa majira yake.
They accept the result that in this world, human beings, we are just passers by. We are passers by. And everyone, they have their season.
Huyu mtu atapona.
This person will be healed.
Alimpenda kweli, alikuwa ni rafiki yake, alikuwa ni kazini yake, anapona.
Yes, they love them. They was their friend. They were their cousin. They're getting healed.
Lakini asiporuhusiwa lie, kuna shida, kuna shida, atasumbuka sana.
But if they're not allowed to cry, there's a problem. There's a problem. They will be disturbed.
Anaweza ondoka na magonjwa hapo,
They can come out with sicknesses.
anaweza ondoka hata na kujinyonga, akiwaza fulani vile walipendana, vile alikuwa anamsaidia, anaona hana maisha, nani atamsaidia sasa?
They can come out and go and kill themselves, thinking about somebody. The way they loved each other, the way they used to help each other. They see there's no life. Who is he going to help them?
Anasema heri kufa kuliko kuishi.
They say it's better to die more than living.
Wengine anajilaani, lakini kwa nguvu ya machozi moyo wake unapona.
Some curse themselves, but by the power of tears, their heart is healed.
Kuna nguvu kwenye machozi,
There is power in tears.
kama utajua jinsi machozi anafanya kazi.
If you know how the tears work, shout amen.
Sema amina. Ikiwa ni machozi ya hasira,
If it is the cry, the tears of anger, if you're the people that get angry, you have to cry.
kama wewe ni wale mnakasirika mpaka ulie machozi, hivyo hivyo ndivyo utakavyoomba.
That is the same way you're going to pray.
Kama haujaomba mpaka utoko na machozi ya kulia kwa kukataa roho ya hasira, haitatoka.
If you've not prayed and tears come out by stopping the spirit, it will not go away.
Vile vile ukikasirika unalia machozi, hivyo hivyo ndivyo unatakana kuzama kwa maombi, unatakana kujikana, unatakana kutubu kiwango cha kulia, kumwambia Mungu nakataa roho ya hasira, roho ya vita, roho ya matukano, roho ya tamaa.
Just the way when you cry, your tears come out. Just as the same way you're supposed to go deeper in prayer. You're supposed to deny yourself. You're supposed to ask for forgiveness. In the level of your cry, telling the Lord, I deny the spirit of anger, the spirit of anger, the spirit of insult, the spirit of lust.
Mungu nakataa.
Lord, I deny it.
Kupitia njia hiyo basi inaondoka.
Through that way, it goes away.
Kiwango kile unakasirika mpaka ulie.
The same level you get angry and cry, the Lord has sent me tonight.
Leo Bwana amenituma nikwambie, lazima uinue kiwango cha maombi.
You have to raise the level of your prayer life.
Sasa ugeuze machozi ya kuja machozi ya kuondoa yale machozi ya hasira, kwa sababu ukichukua chupa ya soda
You have to change your tears to become the tears of taking away the tears of anger, because when you take a bottle of soda, a Coke soda bottle,
yenye soda ya Coke, alafu chukua pipe ya maji wekelea ndani ya chupa, fungulia yale maji kwa mfereji, yaanza kuingia kwa chupa.
and then take a water pipe, put inside the bottle, open the water to run in the bottle, that it may start getting into the bottle.
Kadri maji yanaingia kwa chupa, ile soda inatoka.
The way the water gets into the bottle,
Chupa ilikuwa nyeusi, utaanza kuona weusi unaanza kubadilika, weusi unabadilika, weusi unabadilika, mpaka mwisho chupa iliyokuwa nyeusi unaanza kuiona imekuwa nyeupe.
the soda, the bottle was black. You'll start seeing the black changes. It changes now. The blackness changes, and later, the bottle that was black, you'll see it colorless.
Maana umeruhusu maji mengine yenye nguvu zaidi yatoe maji mengine, maji yanaitwa soda.
Because you've allowed other water that has more power to bring out, to take out other water. The water that is called soda.
Haya maji yanaitwa soda yako na rangi nyeusi, yako na sukari.
This water is called soda. They have a black color. They have sugar.
Kuna maji ambayo ni meupe, hayana sukari ama yako na sukari, yakiingia hapa lazima chupa itakuwa nyeupe.
There is a colorless water that does not have sugar, that has sugar. When it gets here, the bottle will be clear.
Hiyo ndio njia utatumia kuondoa machozi ya hasira, machozi ya uchungu, ya kutosamehe.
That is the way you'll use to take out the tears, tears of anger, tears of pain, tears of unforgiveness.
Lazima uruhusu Roho Mtakatifu aingize maji mengine ndani yako.
You have to allow yourself, Holy Spirit, that he may get other water to you.
Sema amina.
Shout amen.
Mpe Bwana makofi kama unabarikiwa.
Give the Lord our hands of applause.
Sema nguvu ya machozi.
The power of tears.
Nataka kuona leo katika jina la Yesu kile Mungu anafanya kwa mtu ambaye anaelewa kile ambacho anakizungumzia.
I want to see today in the name of Jesus, whatever the Lord is doing to a person that understands what I'm speaking about.
Kitu kingine kinasababisha machozi
Another thing that makes tears to come out.
yakatoka,
Tears to come out.
kuna machozi ya wingi wa hofu
They are tears because of fear.
ama hofu nyingi zaidi.
Because of so much, so much fear.
Wakati unakuwa na hofu,
Anytime you're in fear,
unaogopa,
You are afraid of something.
Aidha unaogopa kesi,
Maybe you're afraid of a case,
ama unaogopa mtu fulani,
or maybe you are afraid of a certain person,
ama unaogopa hali fulani.
or maybe you are afraid of a certain situation.
Huo uoga ukipita kiwango
When that fear is more than with your spirit that can endure it, with your mind to endure it, for your body to endure it,
cha roho yako kustahimili, mawazo yako kustahimili, mwili wako kustahimili, utaona unatokwa na machozi.
you will start, you see yourself tearing up.
Ushaona mtu anatokwa na machozi, ukimuuliza kwa nini unalia, anasema hata tunashindwa, naona tu machozi yananitoka.
Have you ever seen somebody tearing up? When you ask them what they'll just tell you, I'm just amazed that I'm tearing up.
Yaani kuna uoga.
They are afraid of something.
Mwingine hata labda ni message ameandikiwa,
Maybe sometimes there's a message they have been written about.
ako na mchumba
They're in a relationship.
na wana matumaini kabisa kuona.
They have a hope of getting married to each other.
Amemintroduce kwa wazazi, amemintroduce kanisani kwao, yani wamefika mbali, lakini ghafla anatumia message fulani.
They've introduced them to the parents. They've introduced them to their church. They have gone far. But suddenly, a certain message is sent.
Hajamwambia moja kwa moja tumeachana, lakini akisoma hiyo message, akilinganisha na message ya jana ama leo asubuhi, moyo wake unaingiwa na uoga.
They have not told them directly that it's over. But when they read that message, when they compared with yesterday's message or the morning message, their heart is full of fear.
Ile message ina mafumbo,
The message has so many proverbs in it.
iko na mafumbo.
It is in proverb, that message.
Hiyo message haijifafanui.
That message is not clearly.
Na kama mwanadamu anaanza kuwaza inamaanisha nini, anaanza kukumbuka yule mchumba aliyemwacha, alimuacha ujumbe wa mwisho, alimwandikia ujumbe gani?
As a human being, it start thinking about what does it mean. It start thinking about the one that left them. The last message that they wrote. What kind of a message did they write?
Jambo la mwisho alimwambia nini?
The last thing, what did they tell them?
Anaunganisha na hii.
They connect them with this.
Alafu kwa bahati mbaya labda walipitana kwenye mazungumzo, kuna mahali walipitana kwenye kuongea, basi anaunganisha tayari, anaanza anatembea, ana wenzake, hata wako kazini, watu wakimwangalia macho yake yanalengalenga machozi.
And then by bad luck, maybe they had quarrels. There's a place they quarreled. Then they connected directly. They're walking with a fellow that, or maybe they're at work. When people look at their eyes, their eyes are tearing.
Namuuliza, vipi, mbona leo hauna amani?
They ask them, why do you have no peace?
Mbona unakaa kama kulia? Anasema
They ask them, why do you look, you're crying?
hata mbona niko vizuri, hata huko anacheka, lakini macho kuna dalili ya machozi.
They say, no, I'm just okay. They're laughing, but their eyes are tearing. There's a sign of tears.
Nini kimefanya? Uoga.
What has met them is fear.
Uoga, yani mtu ameogopa.
Somebody is afraid.
Huyu ni mtu amegonjeka, anapima ugonjwa uonekane, anapima ugonjwa uonekane, anapima ugonjwa uonekane.
This is somebody is sick. They're being examined. There is no sickness. They're being examined. There's no sickness.
Tayari shetani anaweka hofu, anamwambia labda uko na kansa, labda uko HIV.
Already the enemy is putting fear. Maybe you have cancer. Maybe you're HIV.
Akikumbuka HIV, akikumbuka kansa na pressure, anaingia na uoga, anaanza kulia.
When they think of HIV, when they think of cancer and pressure, they're afraid. They start crying.
Hata kuna watu akienda kupimwa, ameenda ako na mimba, anaenda kupimwa mimba, kupima damu, wanamwambia ako HIV.
Even the people, when they go to be examined, they go, they're pregnant. They are going to they tell them they are HIV.
Anaingiwa na uoga, anaanza kuona sasa nitakufa.
They are afraid. They are saying now I'll die.
Amesahau kuna watu wamekufa bila HIV.
They are forgotten that the people are dying without HIV.
Kuna watu wamekufa ni wasomi, wana pesa, wana madaktari wao, hawana HIV na wamekufa.
People are died and they have a lot of money. They have their own doctor. They don't have HIV and they've died.
Na huyu ako HIV ana survive, anaishi.
And this person is HIV. They're surviving. They're living.
Nini kimefanya nalia?
What has led them to cry because of fear?
Uoga. Yani hajafa, lakini tayari ameambiwa ako HIV.
They're not dying. But already they're being told they're HIV.
Anakuwa na uoga mwingi, anakosa matumaini ya kuishi, anaanza kuona kifo.
They have become afraid. They lose hope of living. They start seeing death.
Huyu ni mama na mimba, hajaipata mtoto, ameenda hospitalini, daktari anamwambia mtoto ameketi,
This is a woman who is pregnant. They have never gotten a child. They go to hospital. The doctor tells them that the child is not in the right position.
anamwambia mtoto amefungwa na kitovu.
The child, the cord has surrounded their neck.
Huyu mama anaingiwa na uoga.
This mother gets afraid.
Sasa anaanza uoga tu, sasa nitapasuliwa, nitafanyia operation, sasa mtoto wangu ana mambo mengi, ama alipata mimba zikatoka zingine, amepewa ripoti mtoto amekaa, mtoto ako cross kwa tumbo.
They start being afraid. They will start saying, now I'll have an operation. So many things in their mind. Maybe they are got pregnant at their child, that the child is not in the right position.
Anakuwa na hofu inaingia, roho ya uoga, anaanza kulia.
They start being afraid. The spirit of afraid.
Unaona nguvu ya machozi, kwa sababu ya kulia.
The power of tears. Because of Christ.
Kwenye machozi yale kuna vitu viwili vitatokea.
In their tears, there are two things that will happen.
Ikiwa atalia kwa kumwamini Mungu, kukataa mauti ya mtoto, kukataa mauti yake mwenyewe, kukataa mauti ya mapema, ataingia operation hiyo, atatoka mzima na mtoto mzima.
If they will cry because of believing, to stop death of the child, to stop the death of her life, the death of early premature, they will get in that operation. They will come well, and the child will be well.
Maana amelia machozi ya kuishi.
Because they cried tears of living.
Maana Daudi alilia machozi ya kuishi akasema, sitakufa, nitaishi niyasimulie matendo ya Mungu.
Because David cried and said, will not die, will live. To declare the goodness of the Lord.
Lakini huyu analia Machozi ya uoga, hata kuomba hawezi.
But this one cries the tears because they're afraid. They cannot pray.
Sasa Mungu nitafanyaje?
Lord, what am I going to do?
Anaanza kupigia watu simu.
They start making some phone calls.
Halo, halo. Nimeambia mtoto amefungwa na kitovu kwa shingo, na akiongea hivi analia.
I've been told that they called up the child.
Sasa anasema, oh mama wangu wewe nitafanya.
When they speak, they cry.
Yaani machozi ambayo hayaleti matumaini yanaongeza hofu, kwa sababu amekosa kugeuza machozi yake kusema hata kama amekaa, hata kama amefungwa na kitovu, mwanangu nitazaa, iwe nitaingia theater ama sitaingia theater, nitalia mtoto wangu, sitakufa.
Tears that they don't bring hope, they bring fear. Because they've not changed their tears to say even if their son is not even even if the cord is around, my child be it I will take care of I will not die.
Sema amina.
Shout amen.
Hofu, roho ya hofu, roho ya hofu.
The spirit of fear. The spirit of fear.
Mtu ameweka pesa kwa benki, anasikia ile benki imefilisika, ameona kwa news,
As person has saved money in the bank, they've had the bank has gone bankrupt. They've seen in the news all over.
breaking news, kusema benki fulani imefungwa,
Breaking news. The certain bank has been closed down.
anangojea taarifa.
They're waiting for the message.
Taarifa ikija, anaona wafanyakazi na mabango, na mabango, benki imefungwa, imefilisika.
When the news comes, they see the workers protesting. The bank has been closed down and it's bankrupt.
Huyu mtu anaingiwa na hofu, nitaishi vipi?
This person gets, how am I going to live?
Pesa yangu imepotea, nitafanyaje?
My money has been stolen. How am I going to do?
Watoto watasomaje?
How will my children live?
Badala ageuze ile hali, Mungu kweli kabisa najua pale ndio kulikuwa na matumaini, pesa yangu ilikuwa pale.
Later they will change the situation. Lord, truly I know that I will have hope. My money was there.
Mungu, benki imefungwa, usiruhusu wanangu wakose masomo, usiruhusu Mungu niaibike, fanya mlango mwingine.
Lord, the bank has been closed down. Do not allow my children to lose school. Do not allow me to make another door.
Kama tutaenda kotini tulipe pesa zetu ni sawa, kama tutalipwa Mungu utafanya mlango mwingine.
If we'll go to the court, we will be paid our money back. It will not be paid. Lord, you're going to make another way.
Lakini Bwana, kupitia pesa hii usiruhusu magonjwa pressure, usiruhusu magonjwa sukari, usiruhusu Bwana.
Lord, through this money, do not allow sicknesses. Do not allow diabetes. Do not allow, Lord.
Kuna watu wengi kwa sababu ya hofu wanapigwa na stroke.
There are so many people because of fear. They get struck because of fear.
Kwa sababu ya hofu watu wanapigwa na depression.
People get into depression because of fear.
Kwa sababu ya hofu wanapoteza uwezo wa kuona.
People lose their ability to see because of fear.
Kwa sababu ya hofu mama mimba inatoka, maana daktari amemwambia hana damu ya kutosha, ako hatarini.
A woman miscarriages because the doctor told they don't have enough blood. They're in danger.
Mama na panic, atafanyaje?
The woman panics. What will they do?
Roho ya hofu, anaanza kulia machozi badala ya kulia kumwambia Mungu, hata kama sina damu ya kutosha, uliyefufua Lazaro, sijui damu ilitoka wapi.
The spirit of fear. They start crying. Instead of them crying, telling the Lord, even if I don't have enough blood, the one who brought Lazarus back to life, I don't know where the blood came from.
Uliyefufua mtoto wa Jairo, sijui damu ilitoka wapi.
You brought back the child of Jairus. I don't know where blood came from.
Mungu sababisha damu iongezeke.
Lord, may do something that my blood will increase.
Wamesema wanadamu, Mungu uko na damu, Bwana una damu, Mungu una damu, nitazaa salama, nitaishi salama.
They said they don't have blood. Lord, you have your own blood. Lord, you have blood. Lord, you have blood. I will give safely. I will live safely.
Hayo maombi yanageuza machozi ya mauti, yanaleta machozi ya ushindi.
Those kind of prayer, they change the tears of death. It brings the tears of victory.
Kuna machozi ya hofu kwa sababu ya hofu.
There's tears of because of fear.
Leo tunakataa machozi ya hofu, machozi ya hofu mbaya, machozi ya hofu ya kwamba amepoteza kazi, tutaishi namna gani?
Today we are denied the fear, the fear of bad fear. That people are afraid that they have lost their job. How are we going to live?
Kazi imeisha, Mungu hajaisha, amesimamisha mshahara.
They have lost their job. The Lord has not been end. If they have salary has been stopped, the Lord has not stopped the blessing.
Mungu hajasimamisha baraka, amesimamisha kazi.
Their work has been stopped.
Mungu hajasimamisha baraka, maisha yataendelea.
The Lord has not stopped the blessing. Life will still continue.
Sema amina.
Shout amen.
Machozi ya hofu.
The tears of fear.
Kijana anajiua maana ameachwa na msichana, msichana anajiua maana ameachwa na mchumba.
A young man kills themselves because the lady has left. The lady kills themselves because their man has left.
Machozi ya hofu yanaweza leta hasara, lakini pia unaweza yageuza yakaleta faida.
Tears. Tears because they are afraid. They will bring loss. But also, you can stand them to bring profit.
Machozi ya hofu inaweza leta hasara, lakini pia unaweza yageuza yakaleta faida.
The tears of, but you can also turn them to bring profit.
Sema amina.
Shout amen.
Sema Baba, nakataa machozi ya hofu,
Declare that, Lord, I deny every tears of fear.
nakataa machozi ya uoga katika jina la Yesu.
I declare the tears of fear in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Jambo lingine linalosababisha watu kutoka na machozi,
Another thing that makes people to tear,
kuna
their tears,
machozi yanayosababishwa na huruma nyingi.
the tears that they are made because of compassion.
Machozi ya huruma. Machozi ya huruma ni haya.
Because of compassion.
Yaani mtu
They are this kind of tears.
Anakuona unapitia matatizo fulani,
Somebody sees you're going through something.
hana uwezo wa pesa na unachopitia kinahitaji pesa.
They don't have the power of money. With whatever you're going through needs money.
Basi huyu mtu
So this person,
kwa machozi yake, vile anavyokuhurumia na vile atakavyomwaga machozi, kuna vitu ataongea.
by their tears, the way they are feeling compassion, the way they're going to tear, there are things that will speak.
Atasema, Mungu, ningelikuwa na pesa ningemuondolea aibu.
They will say, Lord, if I had money, I will take away the shame.
Mungu fanya njia, Mungu mtendee jambo.
Lord, make a way. Lord, do something.
Hana pesa kwa sababu ya nguvu ya machozi ya huruma yanavuta mtu kutoka mbali.
They don't have money because of the power of tears, tears of compassion. They draw somebody from far.
Unakutana na mtu ambaye anaweza suluhisha kile unapitia.
You meet with somebody, he can solve whatever you're going through.
Iwe ni mtu umeenda interview, na pale kwenye kufanyishwa interview kuna wale ambao wanakukejeli.
Be it a person you've gone for an interview, and in your interview, there are people that despise
Umeketisha na watu watatu ama wanne, lakini mtu mmoja umeingia ndani ya moyo wake, ana mzigo na maisha yako, ameona CV yako, unafaa kupata hii kazi.
for maybe 3 or 3, but only one person. You've gotten into their heart. They have a burden in your heart. They have seen your CV. You're supposed to get this job.
Yaani akikuangalia hata uso wako una kibali, una neema, una nafasi ya kuandikwa.
When they look at your face, you have favor. You have the grace. You have the position to be employed.
Lakini watu watatu wana roho ya kinyongo, wana chuki, wana madharau.
But 3 people, they have the spirit of envy. They have hatred. They have despised them.
Kuna maswali wanakuuliza ya kipumbavu, maswali ya kijinga, maswali ya madharau.
Their questions that are asking, their foolish questions, their foolish questions, their despised questions that they ask this person in their heart, even if they don't speak, their heart cries because it could be they don't come from the eyes.
Huyu mtu moyoni, hata kama haongei, moyo wake unalia kwa sababu yawezekana hayatoki kwa macho, yanatoka ndani ya moyo wake.
They come in their heart.
Anasema, Mungu, hata kama atakosa kazi kwa hii kampuni, mfanye baraka kwa familia yao.
They say, Lord, even if they will not have a job in this company, make them a blessing to their family.
Mungu wa mbinguni mpe kazi.
Lord of heaven, give them an employment.
Mungu sababisha.
Lord, make
Naomba Bwana siku moja tukutane na yeye akiniambia ulimbariki na kazi.
that one day we will meet, that you bless them with a work.
Huyu mtu anaweza, haya machozi ya mtu, machozi ya huruma yanaweza kusababishwa, yanaweza sababisha huyu mtu baada ya kutoka hapa akakutana na kazi bila kufanya interview.
The tears of somebody, the tears of compassion, they can be met. They can make this person after coming out of here, they will meet with a job without doing an interview.
Yanaweza sababisha yule mwenye watampendelea kwamba ndiye mwenye anafaa, akiingia kwa hiyo kazi anakosea, anashindwa, yani vitu vinamshinda, anafanya vitu vya tofauti na jinsi ameambiwa kufanya, na jinsi amesaini contract, anafanya tofauti.
They can make the person that will show mercy, that is the one who is able to do so. When they get to that job, they do wrong. He's not able to do it. Things are not able. He does different things with the way he's supposed to do. And the way he signed the contract, he does it differently.
Huyu mtu anafutwa kazi.
This person is sacked.
Yule ambaye alikuwa anafaa wanamtafuta baadaye.
And the person is supposed to be there, they look for the person later.
Juzi nimeona mtangazaji mwingine
Just the other day, I saw a journalist in a certain TV.
kwa TV fulani anasema alienda attachment kwa hiyo TV, akafanya kazi kwa miezi kadhaa.
They said he went to an attachment in that TV. He worked for a certain period of months.
Alipomaliza wakamuita kibarua cha muda, akafanya akamaliza kile kibarua.
When he done, he was called. He worked there and he finished. In that later on,
Baadaye wakatangaza kazi. Walipotangaza kazi, mwenye anataka apply, jamaa amekuwa pale kwa muda mrefu, akajua yeye ataingia moja kwa moja, akatumana application kama watu wengine.
when they announced for some job opportunity, the man was there. He knew he will get to that job. He sent an application as other people.
Lakini kwenye interview walipofika pale wakafanya, akaambia atapigiwa simu.
But in the interview, when they got there, they did the interview. It was told him we made a call.
Wenzake wakaja wakafanya, wakaambiwa atapigiwa simu.
The other people came and did the interview. They were told they will be called, they will call back.
Jamaa hakuwahi pigiwa simu, na alipita kila kitu na amekaa kati yao zaidi ya mwaka mmoja.
The man was never called back. And everything was work. And he was among them for more than 1 year.
Wakapatia mtu mwingine ambaye ni ukoo wa bosi fulani.
And they gave somebody else that is a family of certain boss.
Huyu alipokuja akaleta hasara kwa kampuni, akaleta hasara kwa kampuni.
When they came, he brought loss to the family. He brought loss to the family.
Jamaa kafutwa kazi.
And the man was sacked.
Yule aliyenyimwa kazi mbele ya mkubwa kwa sababu ya mtu wao, jamaa katafutwa, jamaa kapigiwa simu, akaambiwa njoo uanze kazi.
The man was denied job before the boss because of their family man. The man was looked. The man, they called for him. And he was told, come and start work.
Alinyimwa kwa sababu ya watu fulani.
The work was denied because of certain people.
Baadaye akaja gundua waliomfanyisha interview, katikati yao wale wanaomjua, kuna wale walikataa sipate, wape mwenye wanamjua.
Later on, he came to know the people that made an interview. He among them, the people that know them. There are people who did not want him to be employed. They should give the one who knew.
Lakini kukawa na mtu mmoja aliyesema, Mungu, wewe unayeona wanyonge, kama itakupendeza hii kazi asipewe mtu mwingine.
But there's only one person who said, the Lord, the one who sees the weak, if it will be for your will, let this work not end.
Hata kama watamwandika mwingine, Ashindwe na hii kazi, fulani akuje.
Even if they will They will not be able to do the work that this person will be employed.
Na ikafanyika hivyo.
And it happened the same way.
Jamaa karudi.
And the man was brought back.
Machozi ya huruma.
The tears of compassion.
Machozi ya huruma yatasababisha uingie mahali haungeweza kuingia.
They will make you to get to a place where you will not be able to get.
Yatasababisha umiliki vitu haungeweza kumiliki.
They will make you to possess things that you will not be able to possess.
Yatasababisha uende viwango ungeweza kuenda.
They will make you to go to levels that you've never got.
Machozi ya huruma yawezekana yasitoke kwa macho, lakini yanatoka ndani ya moyo.
The tears of compassion. It could be maybe they cannot come, but should come up in your heart.
Kuna machozi ya huruma. Yaani mtu hana uwezo wa kukuombea ukapona, lakini akikuangalia vile unateseka, anashuhudiwa kabisa kwa moyo wake, huyu mtu ni uchawi unamsumbua.
There are tears of compassion. Person, they cannot pray for you to be healed. But when they look at how you suffer, they are being testified in their heart that this person is witchcraft, that is family does not want them to go for prayers.
Familia watake ende kwa maombi, mume wake hatake aombewe, wazazi watake aombewe, lakini akikuangalia huyu mtu anaona kwa sababu ni mtu wa kiroho, Roho Mtakatifu anamshuhudia haya matatizo ni uchawi.
The husband does not want them. The family does not want them. But when they look at you, they see the spiritual Holy Spirit is testifying that this problem is because of witchcraft.
Huyu mtu ana machozi, ana huruma, anakuwa na huruma sana.
This person is fearing, is in compassion. He has compassion.
Anasema Bwana Mungu sababisha hata kama ni hospitali wakutane na mhubiri kwa hospitalini, hata kama ni ndani ya gari wakutane na mhubiri.
He says, Lord, Lord, make it. Even if it's in the hospital, they will meet with the preacher in the hospital. Even if it's in a car, they will meet with the preacher.
Huyu mtu ana huruma, hata akiomba akikukumbuka anaomba analia machozi.
This person is feeling compassion. When they pray and remember, they pray and cry.
Yani ana huruma na kuhurumia vile unateseka, vile ni mgonjwa, vile mtoto fulani amesoma hana kazi, vile amefika umri wa kuolewa hana ndoa, umri wa kuoa hana ndoa, hajaoa, amefika umri wa kupata mtoto, ameolewa hana mtoto.
They are in compassion. The way you suffer, the way you're sick, the way the child they're not, the way they're supposed to be married, they're not married. They're supposed to have a child.
Ana huruma.
They are in compassion.
Mungu anasababisha.
The Lord makes it.
Mungu anasababisha tu.
The Lord leads it.
Yaweza kuwa ni kwa harusi, yaweza kuwa hata ni kwa matanga.
It could be in your wedding. Could be maybe in the a preacher stands and preach and say and declare.
Mhubiri anasimama na hubiri anasema, natangaza leo kuna watu wamekuja matangani, wengine hapa ni wagonjwa, wengine hawana watoto, wengine hawana ndoa.
People have come for the burial. Some are sick. Some don't have children. Some don't have marriage.
Natangaza ndoa juu yao, natangaza watoto, natangaza kuolewa, natangaza kazi.
I declare marriage over their life. I declare children. I declare marriage. I declare job.
Kwenye hayo maombi, mahali umekaa unahisi kabisa ya kwamba ni wewe Mungu amekuona.
In the prayer where you're seated, you feel truly that the Lord has seen.
Hata ukiondoka hapo, moyo wako una amani, unahisi umepata kazi, unahisi umepona, unahisi kabisa umepata mtoto, unahisi kabisa umeoa, unahisi kabisa umeolewa.
Even when you come out, your heart has peace and you feel you're healed. You feel you've gotten a child. You feel you're married. You feel you're married.
Na huyu mtu kweli akiondoka kwa muda si mrefu, kile kilichoomba pale kwa matanga ama kwa harusi kinafanyika.
And this person leaves within a short time. Whatever that was prayed or in that wedding, it happens.
Roho yake inamshuhudia kila akikaa, unasikia sauti inakukumbusha, unakumbuka maombi aliomba kwa ile harusi, unakumbuka maombi aliomba pale kwa birthday, unakumbuka maombi aliomba kwa sherehe fulani, unakumbuka pale kwa graduation, yule bishop vile aliomba, yule pastor vile aliomba, yule prophet vile aliomba.
The Spirit tells them when a voice reminds you. Do you remember the prayer they prayed in that wedding? The prayer that were prayer in that birthday, in that ceremony. Do you remember that graduation? The way the bishop prayed, the way the pastor prayed, the way the prophet prayed.
Kuna kitu kinakukumbusha. Ama kwa redio, iwe ni mhubiri anahubiri kwa TV, anahubiri kwa redio, na kuna vitu anaashiria na anasema weka mkono wako kwa redio, weka mkono kwa TV.
There's something that reminds you. In a preacher that is preaching, he preached in a radio. There are things that they're releasing. And they say, lay your hands on your radio, on your TV.
Akimaliza maombi unasikia ndani yako kabisa ya kwamba ni wewe, yani ni si mwingine, ni wewe.
When they are done with the prayers, you feel that is in you, it's you. It's not, it's you.
Na kwa hivyo ndivyo inakuwa mwanzo wa kupata suluhisho.
That is how it becomes the beginning of your solution.
Machozi ya huruma yatafanya njia mahali pasipokuwa na njia, yatakuletea msaada mahali usipotarajia.
The tears of compassion. They are going to make a way where there's no way. They are going to bring help where I don't expect.
Machozi ya huruma.
The tears of compassion.
Mtu anaweza kuwa amekaa, yani anaangalia mtoto wa mtu vile ni mlemavu, vile anasumbua mama yake, labda si mlemavu huyu mtoto, unasikia analia ndani ya matatu, vile amepanda matatu mtoto analia, gari imeenda masaa mawili mtoto analia tu, gari kwa ajabu mtoto analia.
A person can be seated. They look at how the child is lame, the way they disturb their parents. Maybe they're not lame. Maybe the child cries. The way they boarded a matatu, they cry. For 2 hours, the child just cries. The cries in the child, they just still cries.
Lakini kuna mama pale ana huruma na mtoto, anasikia machozi vile mama anateseka, vile mtoto anamsumbua, mtoto anapewa matiti hanyonyi, analia tu analia.
But there's a woman there. He has compassion to the child. He feels tears the way the woman is the way the child is making them suffer. The child is they just cry and cry.
Kuna baba pale anatamka vitu, kuna msichana pale hajaolewa, hata hajawahi zaa msichana wa watu, lakini anashikwa na huruma.
There is a father that speaks up. There's a woman, there's a man. They have never given birth.
Kuna vitu anaongea, Mungu muone huyo mama.
But they have mercy. They think that they speak. Look at, watch over this woman.
Unaona atondeka kitambara kwa macho, anapangusa, aongei vitu, anapangusa machozi ya huruma.
You see them in their handkerchief. They don't speak things.
The tears of compassion.
Yawezekana hata kabla huyo mama hajafika mahali anaenda, mtoto amenyamaza, anashikwa na usingizi, analala.
It could be maybe before the woman gets, the child will keep quiet. The child sleeps.
Machozi ya huruma.
The tears of compassion.
Alikuwa na uchungu, uchungu unanyamaza.
They were in pain. The pain goes.
Machozi ya huruma.
The tears of compassion.
Sema amina. Sema Baba, niumbie macho ya machozi ya huruma, yale nawezalia kwa sababu ya wengine.
Declare that, Lord, create to me the tears of compassion. Tears that I can cry because of other tears of compassion.
Machozi ya huruma ni ya watu ambao wana mzigo na watu wengine.
There are people that have a burden.
Machozi ya huruma ni watu ambao wana mzigo na wale wako chini, wana mzigo na maisha ya wengine, wana mzigo na mapito ya wengine.
They have a burden the people are down. A burden in the life of people. A burden in the troubles of people.
Ndio watu wenye machozi ya huruma.
There are people with the tears of compassion.
Huwezi kuwa na machozi ya huruma kama hauna mzigo na maisha ya watu, kama hauna mzigo na watu wengine.
You cannot have tears of compassion if you don't have a burden with the life of people. If you don't have a burden with other people.
Umewahi hata kuna watu wakikaa kwa family meeting,
Have you ever seen people when they sit in family?
yani mkiongea hivi ako emotional sana, ako emotional sana.
When you speak, they're very emotional. They're very emotional.
Unaona anaanza kulia tu.
They start crying.
Kuna kitu wanaongea, ye tayari ameanza kulia.
There's something that speaks. Already they start crying.
Huyu mtu ana mzigo na familia.
This person has a burden with the family.
Huyu mtu ana imani kubwa kuliko watoto wamekaa hapo.
They have the very great faith more than the people sit.
Na huyu mtu upende usipende, siku za usoni zinakuja.
Whether you like it or not.
Kuna wakati watu watasema, kuna kipindi tungekaa vikao tukiongea mambo fulani, tunaona fulani anaanza kulia.
There's a time people say, there's a time we would sit in meeting speaking about certain things.
Maana kuna vitu Mungu atafanya kwa family, na Mungu atahakikisha wajue ni yale machozi watu walikuwa nalia kwenye vikao.
We'll see them cry. Because they think the Lord will do in the family. The Lord will make sure they will know. It is the tears that people were crying.
Hebu angalia mtu wa Mungu, kama mzazi anaweza kaa na watoto wakiongea aliye machozi yaka-affect watoto wao, na pia anaweza lia machozi yakabariki watoto wao.
Look at these people of God. If a parent can sit with the children, when they will sit, they will cry. And they would affect their parents. They can tear and they will bless their children.
Hivyo hivyo ndivyo kiroho, tukikaa kama watakatifu,
Same way, that is how spiritually, when we live as holy people, when we live as chosen people of God,
tukikaa kama wateule wa Mungu, wakati tumekaa kwa jina la Yesu, tumekutanika kwa jina la Yesu, chochote ambacho tunaongea, mwenye atamwaga machozi kwa sababu ya jambo hilo, upende usipende, lazima Mungu atafanya.
when we lived in the name of Jesus, we are gathered in the name of Jesus. Anything that we speak, anyone will tear because of that thing. Whether you like it or not, the Lord will do it.
Maana kuna nguvu kwenye machozi.
Because there is power in tears.
Hakuna machozi ya mwenye haki yanamwagikaga bure.
There is not the tears of righteous people that can be shed in vain.
Hapana. Na Mungu hana dustbin ya machozi ya mwenye haki.
No. The Lord does not have a dustbin of the tears, as David will tell you.
Uliza Daudi atakwambia. La sivyo Daudi angesema weka machozi yangu kwa chupa.
If so, David would not say.
Alijua Mungu ana dustbin.
He knew that the Lord does, he has a dustbin.
Sema amina. Machozi ya huruma ni ya watu ambao wana moyo wa Mungu, watu wenye moyo wa Mungu.
The tears of compassion are people of a heart of God. People with the heart of God.
Yesu mwenyewe alilia.
Jesus himself cried.
Maandiko yanasema kwamba Yesu akalia kwenye kifo cha Lazaro.
The Bible says he cried in the death of Lazarus, he died.
Yesu alilia. Kwa nini Yesu alilia?
Why did Jesus cry?
Kwa sababu ya nguvu ya upendo na moyo wa Mungu kwa mwanadamu.
Because of the power of love and the heart of
Vile watu hawaamini kile ambacho alisema ya kwamba atafanya.
the way people don't believe whatever he said, they will do it.
Hawaamini.
They don't believe him because he told him earlier, the sickness of Lazarus is not of death.
Maana aliwaambia mapema, ugonjwa wa Lazaro si wa mauti. Kwa hivyo Yesu alipofika pale akalia.
When Jesus got there, he cried.
Alilia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
He cried because of not their not belief.
Alilia akiwa msalabani. Maandiko yanasema kwamba Yesu akalia, akasema yote yamekwisha.
While he was in cross, the Bible says Jesus cried. He said, it's finished.
Kuna nguvu kwenye machozi.
There's power in tears.
Sema amina.
Shout amen.
Iwe ni mwanamke, mume wake ako na pesa, alafu mwanaume anamnyima mke wake pesa.
Be it a human, their husband has money, and the man does not give the wife the money.
Yaani anasaidia dada zake, anasaidia ndugu zake, hasaidii mke wake, hasaidii watoto wake.
They're helping their siblings. They help their brothers. Does not help the wife. They don't help the children.
Yaani kuna watu wa sampulio, yani imagine akuredi afurahisha dada yake, akuredi afurahisha brother yake, akuredi afurahisha hata mtoto wa dada yake, lakini si mke wake wala watoto wake.
There are people of that kind. They are ready to make their sisters happy. They are ready to make their brothers happy. They are ready to make them, but not the wife or not even the children.
Hapana, haya mambo ni ya kubalance.
No. These things have to be balanced.
Vile unasaidia dada zako, saidia mke wako, saidia ndugu zako, saidia watoto wako, saidia hata mashemeji zako, saidia hata wazazi wa mke wako.
The way you're helping your sibling, also help your wife, help your siblings, help your children, also help your in-laws,
Maana Mungu anapokubariki, anakubariki kwa niaba ya watu wengine.
help even the parents of your wife, because when the Lord blesses, He blesses you because of other people.
Kuna watu ajabu sana.
There are people who are problem.
Ni rahisi kabisa dada yake ampigie simu, nataka pesa salon, akampatia.
It's very easy the sister to make a call and ask.
Dada yake anaomba pesa salon, lakini mke wake akimwambia katafute kazi.
But when the wife asks for money for salon, they will ask, that is the wife.
Huyo ni mke wake, tafuta kazi kama wanawake wengine.
They will ask them to look for employment, and it's the wife.
Na ni mke wake, na anajua kabisa mke wake hana kazi.
And they know that the wife is not employed.
Hata kama pia ako na kazi, kwa sababu ni mke wake, ana haki ya kumhudumia, maana ni mke wake.
Even if they are employed, because it's the wife, they have the right to take care of them Causes the wife.
Asipomhudumia atahudumiwa na nani?
If they don't take care of them, who will take care of them?
Ni sawa na kusema baba yako hata kama ni tajiri, unahitaji kumpa kitu akubariki.
It's just the same way to say, even if your father is rich, you need to give them something for them to bless you.
Sema amina. Machozi ya huruma ni ya watu wenye moyo wa Mungu.
The tears of compassion. The people with the heart of God.
Sema amina.
Shout amen.
Sema Bwana Yesu.
Declare, Lord Jesus,
Yes. Wastahili Roho Mtakatifu.
you are the Holy Spirit.
Heshima na adhama nakupa.
Glory and honor I give unto you.
Sema Baba, nimejua nguvu ya machozi katika jina la Yesu.
Lord, I've known the power of tears in the name of Jesus.
Sikia hii. Wakati ninapomaliza nataka kuomba na watu.
Listen to this. As I'm finishing, I want us to worship the Lord.
Nataka tumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Alafu niombe na mtu ambaye umelia machozi kwa muda mrefu.
And then I will pray to somebody who has been crying for so long.
Leo Mungu aliye mbinguni anakupatia majibu
The Lord of heaven is giving you answers in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Sikia hii. Nini hutokea
What happens
wakati tunapolia machozi?
when we cry?
Ni nini hutokea wakati tunapolia machozi?
What happens when we cry?
Sema amina.
Shout amen.
Nini hutokea?
What happens when you cry?
Jambo la pili.
Second thing,
Asante Roho Mtakatifu.
thank you, Holy Spirit.
Okay. Hebu kabla tuende ya pili tusome hiyo. Tusome Mambo Nyakati wa pili 20 mstari wake wa 5. Nini hutokea wakati tunapolia machozi?
Second Chronicles, the book of Second Chronicles 20 verse 5.
Mambo Nyakati wa pili
Second Chronicles,
mlango wa 20 mstari wa 5. Hebu tusome.
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, ee Bwana wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele?
Yes. Asante. Achie hapo. Twende Nyakati Wafalme. Twende Wafalme wa pili. Wafalme wa pili, Wafalme wa pili mlango wako 20 mstari wa 5.
let us go to the book of Second Kings. 2 Kings 20 verse 5.
Wafalme wa pili 20:5.
2 Kings 20 verse 5.
Nini hutokea tunapolia machozi?
Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya.
Asante. Achia hapo tu. Wakati tunapolia machozi, jibu ni kwamba Mungu huingilia kati.
When we cry, the answer is that the Lord is involved.
Mungu anaingilia kati kwa chochote unachopitia.
Our Lord gets involved in whatever you're going through.
Hezekia ametumaniwa nabii.
Hezekiah, prophet has been sent.
Isaya ameambiwa nenda yamwambie Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Isaiah has been told, go and tell Hezekiah to go and prepare.
Usipotengeneza utakufa.
If you don't amend your ways, you'll die.
Hezekia, maandiko anasema akageukia ukuta.
Hezekiah, the Bible says he turned unto the wall.
Hezekia akamkumbusha Mungu vile ametumika, vile ametembea na Mungu.
Hezekiah reminded the Lord the way he has served him, the way he has walked in the Lord.
Hezekia akalia.
Hezekiah cried.
Hezekia alipolia, Mungu akasema, anamwambia Isaya rudi.
When Hezekiah cried, the Lord is telling Isaiah, go back.
Anasema rudi.
He says, go back.
Mungu anamwambia Isaya rudi.
The Lord is telling Isaiah, go back.
Mlango mstari wa 5 please.
Verse 5.
Mungu anamwambia Isaya rudi, ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimesikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwangu. Baada ya siku tatu Hezekia ataingia madhabahuni.
After 3 days, Ezekiel will come on the altar.
Mungu ameingilia kati Machozi ya watu ambao wanajua ni kwa nini wanamwaga machozi.
The So that God will involve with the tears of that they know why they are tearing.
Wanapomwaga machozi, Mungu anaingilia kati.
When they are tearing, the Lord is involved.
Mungu anaingilia kati, anaondoa kifo cha Hezekia, anaponya Hezekia magonjwa, anatoa Hezekia kwenye matatizo.
The Lord gets involved. He takes out the death of Hezekiah. He heals Hezekiah of sicknesses. He takes Hezekiah out of troubles.
Mungu anaingilia kati kwa matatizo Hezekia.
The Lord is involved with the troubles of Hezekiah.
Machozi atasababisha Mungu aingilie kati.
Tears will make the Lord to get involved.
Ndio unaona ya kwamba ni hatari sana wakati mwanaume anapata pesa anabadilika.
Do you see it's very dangerous? Anytime a man gets money and he changes,
Anabadilika, si mwanaume yule wa zamani.
he changes not the man that he used to know.
Anaona mke wake amezeeka, anaona si mrembo.
He see the wife is old. They know they see the wife is not beautiful.
Machozi ya huyo mwanamke yanaweza fanya Mungu aingilie kati na hiyo pesa ikapotea kwa mikono.
The tears of that woman can make the Lord to get involved, and that money will disappear from the hand.
Inaweza fanya huyu mwanaume akarudi square one, mahali alianzia, ama akamalizia vibaya.
It will make that this man will get back to square one, where they started and where they ended very bad.
Tunapolia machozi, Mungu anaingilia kati.
When we cry, our God is involved in whatever that has made you to cry.
Chochote kimesababisha ulie machozi kinasababisha Mungu aingilie kati.
It makes the Lord to get involved.
Machozi atafanya ingilia kati.
Tears will make the Lord to get involved.
Naomba katika jina la Bwana majeshi, Mungu akamwambia Isaya, rudi mwambie Hezekia, mkuu watu wangu, Mungu wa baba yako Daudi amesikia maombi.
I pray in the name of the Lord. The Lord told Isaiah, go back and tell Hezekiah that to is my people, the Lord of my father David, he has heard your prayers.
Nini kinafanya amesikia?
What has made the Lord to hear the tears?
Machozi. Na Mungu anageuza kifo cha Hezekia.
And the Lord is changing the death of Hezekiah.
Akasema nimemuongeza miaka 15.
And he said, I have increased 15 more years.
Hezekia akaongezwa miaka 15 asife.
Hezekiah, 15 more years were added that he may not die.
Nini kinaleta nyongeza ya miaka?
What has brought the advent of, it's not about fasting.
Sio kufunga peke yake, hapana.
No.
Aliomba.
He prayed.
Mtu wa Mungu, sijasema kufunga ni makosa, lakini naongea kuhusu nguvu ya machozi.
People of God have not said fasting is wrong. But I'm speaking about the power of tears.
Maana watu wanawezalia akiwa amefunga, akiwa hajafunga.
Because people can cry when they are fasting, when they have no fasting.
Machozi husababisha Mungu aingilie kati kwenye matatizo yetu.
Tears can make the Lord to get involved in our troubles.
Naomba usiku wa leo Roho Mtakatifu aingilie kati, aingilie kati.
I pray that tonight, Holy Spirit will come through for you.
Kuna mambo napitia, natangaza usiku wa leo, huu mwezi wa 9, Mungu akuandalie tabasamu, Mungu akuandalie kicheko, Mungu akupatie tabasamu, Mungu aingilie kati, Mungu aingilie kati kwa chochote unapitia.
There are things that you're going through. I declare that tonight, in the ninth month, the Lord will prepare a smile. The Lord will prepare a smile to you. The Lord will give you a smile. The Lord will give come through. The Lord will come through for you. Whatever you're going through, may the Lord come through for you.
Mungu aingilie kati. Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema Baba, ingilia kati Bwana, ingilia kati.
Declare that Lord, just come through for me. Come through for me.
Mungu uliye na suluhisho, katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai.
Lord, who has the solution, in the name of Jesus. The name of Jesus of Nazareth.
Maombolezo ya Yeremia, Maombolezo ya Yeremia mlango wa 2 mstari wa 18.
The book of Lamentations 2:18.
Maombolezo ya Yeremia, wastahili Mesaya. Maombolezo ya Yeremia mlango wa 2 mstari wa 18. Kwa haraka tu.
Mioyo yao ilimlilia Bwana, e ukuta wa binti Sayuni, machozi yacharuzike kama mto mchana na usiku, usijipatie kupumzika, mboni ya jicho lako isikome.
Yeremia anaomboleza.
Jeremiah is lamenting.
Yeremia analia.
Jeremiah is crying,
Anaambia wana wa Israeli walie, wamwage machozi kama maji.
telling the children of Israel to cry, that they should tear.
Yeremia analia kwa sababu ya kile kimetokea kwa taifa la Yuda.
Jeremiah is crying because of whatever that has happened to Judah.
Analia kwa sababu ya dhambi ya Yuda.
He's crying because of the sin of Judah.
Anasema machozi yatoke.
He said that tears will come out.
Ukisikia maandiko anasema binti Sayuni, inaongea habari za wana wa Yakobo, inaongea habari za wana wa Israeli.
If you hear that daughter Zion is speaking about the children of Jacob, speaking about the children of Israel, they think that they are in between them.
Kuna vitu vinaendelea kati yao, lakini Mungu wa majeshi aliye mbinguni anaachilia unabii kwa Yeremia, analeta ufunuo kwa Yeremia.
But the Lord of all hosts who is in heaven, he releases a prophecy over Jeremiah. He's bringing a revelation over Jeremiah.
Nini kitaleta suluhisho?
What will bring a solution?
Nini kitaleta mabadiliko?
What is going to bring a change?
Ni machozi.
It is the tears.
Anasema mioyo yao imulilie Bwana.
He says that their heart, they will cry to the Lord.
E ukuta wa binti Sayuni, machozi yachuruzike kama mito mchana na usiku.
Oh,
Walie mchana na usiku.
that they should cry day and night.
Kuna kitu ambacho mtu wa Mungu kinaweza kukufanya usilale wala usishinde na amani.
There's something that's person of God. They can Make you to cry.
Yaani kuna maombi mengine unaomba kupita vile watu wamezoea.
There's some kind of prayer. You pray more than the way people are used to.
Yaani unaomba kama mwenda wazimu.
You pray as a madman.
Unaomba kama mtu ambaye yaani ni kama umeambia dunia inaisha leo.
You pray as a person. You have been told that the world is coming to an end.
Anasema macho yatoe machozi kama mito mchana na usiku.
That your eyes will cry day and night.
Hii ina maana kwamba usihesabu maombi, usihesabu umeomba mara ngapi, usihesabu umefunga mara ngapi, usihesabu umeombewa mara ngapi, usihesabu umetabiriwa mara ngapi.
This means that do not count the prayer you pray. Don't count how many times you pray. Don't count how many times you fasted. Don't count how many times you fasted. Don't count how many times you have prophesied.
Mungu anasema lia usiku na mchana, mwaga machozi kama mito ya maji.
The Lord said, cry day and night. Just lament.
Sema amina.
Shout amen.
Usijipatie kupumzika, usijipatie kupumzika.
Do not give yourself rest. Don't give yourself rest.
Mboni ya jicho lako isikome, yani wasipumzike.
It should not stop. That should not rest.
Huyu ni mtu ambaye amesema kama Mungu hutafanya, nimeamua kwa mwaka mzima sitakula lunch.
This is a person not said, if Lord will not do this, I've decided in 1 year I will not take my lunch.
Sapa nitakula, lakini lunch Bwana sitakula.
I will take supper. But lunch I will not take my supper.
Sapa nitakula, lakini breakfast Bwana nimekataa.
I will take my supper. Breakfast I will not take.
Amesema jicho lako lisitulie, mboni yako isichoke.
He has said that he will not become. That your lip will not come.
Maombi ya mwendelezo,
A prayer of consistency.
maombi ya mwendelezo ambayo yana kikomo.
A prayer of consistency that does not have any stop.
Yaani wewe unaombewa leo, kitu hakijatendeka, unasema juzi niliombewa, nikatoa sadaka sijaona matokeo, nimefunga 3 days sijaona matokeo.
You've been prayed for today. Something has not happened. You say last time they prayed for me, I gave out an offering, I've not seen. Fasted for 3 days, I've not seen an outcome.
Hapana.
No.
Ona kile Mungu anamwambia Yeremia.
Look at what the Lord is telling Jeremiah.
Anamwambia nini?
What is the Lord telling?
Watu walie, wamwage machozi kama maji.
People should cry. They should cry.
Umeombea mume wako siku 2 3 umechoka.
You pray for your husband for 2 days.
Umeombea ndoa umechoka.
Pray for your marriage and you're tired.
Apostle ameniombea ibada ya Jumanne, ibada ya Ijumaa, ibada ya Jumapili.
Apostle, I pray for me. Not Tuesday service, the Friday service, Sunday service.
Nimefanya deliverance, nimepakwa mafuta, nimekula meza ya Bwana, sijaona no.
Deliverance has been done. Been anointed. Have taken the Holy Communion. No.
Nasema Yesu akasema ombeni bila kukoma.
Jesus said, pray without ceasing.
Akasema kulikuwa na mtu alitembelewa na mgeni wake usiku, na jirani yake alikuwa na duka.
Jesus said there was a person that a visitor came to visit him. And the neighbor had a shop.
Akaenda kwa mwenye duka usiku. Huu ni Yesu aliongea kitabu cha Luka mlango wa 18.
They went to the owner of the shop in the book of Matthew 18.
Akasema akaenda aende abishe hodi apewe mkate.
And they said, he went that he may knock to be given the bread.
Maandiko anasema alipoenda kubisha apewe mkate, hata kama mwenye duka alikuwa amelala, lakini kwa sababu alizidi kubisha mlango, huyu mtu amefunga mlango, amelala usiku wa manane.
The scripture said when he went to knock, even if the owner of the shop was asleep, but because he did not stop knocking, this person has closed the door over the night.
Huyu ni Yesu aliongea, lakini kwa sababu alizidi kubisha mlango, ilibidi amke, ampatie mkate, aende apikie mgeni wake.
This is Jesus who spoke this. But because he continued knocking, he had to walk up and give the bread that he may go and cook for the friend.
Yesu akasema ombeni bila kukoma, wacha kukata tamaa na maombi.
Jesus said, pray without ceasing. Losing hope with prayer.
Hata kama umefunga 7 days hujaona matokeo, usiache, endelea, endelea, endelea.
Even if you fasted for 7 days, you've not seen the result. Don't stop. Continue. Continue. Continue.
Jiwe linalogongwa kila siku lazima litapasuka.
A stone that is knocked every day, it will break automatically break.
Mwamba unaogongwa kila siku lazima utapasuka.
A valley that is each and every it will have to break.
Mti unaokatwa kila siku, hata kama ni mti mkubwa, lazima utaanguka.
A tree that is cut every day, even if it's a big tree, it will fall down.
Endelea kuomba, Mungu atakutendea.
Continue praying. The Lord will do something for you.
Sema amina.
Shout amen.
Nguvu ya machozi.
The power of tears.
Tunapoomba Mungu anaingilia kati. Endelea chini.
When you pray,
19. 19. Mstari wa 19.
Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake.
19. Lalamika. Hebu sikia mara ngapi hivi saizi hata kuna mtu na plani kuleft.
there's somebody who is planning.
Una plani kuleft utoke kwa ibada uende kulala. Hebu angalia kile Mungu anaongea.
You're planning to leave the service and go to sleep.
Mungu anasema amuka usiku wa nini?
The Bible says that
Inuka usiku. Ulala.
Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake.
Mwanzo wa makesha ni saa ngapi? Ni kuanzia saa 6.
it says from 12 a.m.
Angalia mikesha mingi inaanzaga saa ngapi?
Look at so many cases.
Saa 5, wengine saa 6.
They always start at 11 because when they start early, people sleep.
Maana wanaogopa wakianza mapema watu watalala. Mwanzo wa makesha, inuka, lalamika mbele za Bwana.
The beginning of just wait for the Lord.
Wacha kulalamikia watu.
Stop complaining to people.
Naomba ya kwamba yoyote unakuja ibada hizi, Umechagua jambo la maana.
I pray anyone that Comes to this service, you have chosen the good thing.
Maombi yote unaomba kwa hizi ibada, nataka kuambia kwamba Mungu atakujibu.
All the prayers that you pray in this service, I want to tell you that the Lord will answer.
Nataka kuambia Mungu atakujibu.
I want to tell you that the Lord will answer.
Nataka kuambia Mungu atakujibu.
I want to tell you that the Lord will answer you.
Wale watu wote mnakuja ibada hizi, kuna watu wanaona hauna kazi.
Everyone that comes to this service, there are people that think you don't have a job.
Kuna watu wanaona ni kama hauna kazi ya kufanya.
People think that you don't have anything to do.
Kuna watu wanaona unajisumbua. Wale wote mnatuwatch ibada hizi, unakaa kwa ibada mpaka tumalize.
People think that you're disturbing yourself. To everyone that watches this service, you'll stay in the service until end.
Mungu amesema kwa hizi ibada, njoo tulalamike mbele yake.
The Lord has said in this service, come that we may wail unto him.
Lalamika mbele za Bwana.
Wail before the Lord.
Wacha kulalamikia watu, lalamikia Mungu wa majeshi.
Wailing before people. Wail unto the Lord.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Inuka, lalamika usiku mwanzo wa makesha yake.
Arise. Arise, cry out during the night.
Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Mwaga moyo kama maji mbele za uso wa Bwana.
Just pour your heart like water before the Lord
Saa ngapi? Usiku wa manane.
over the night.
Umaifahamu ya kwamba watu wengi wanatakiwa kuanzia saa 5 sana saa 6 sasa.
Have you ever known that so many people are being attacked at 11? Already more so at 12 a.m.
Wale wanalala mapema saa 5.
The people who sleep early at 11.
Anakuambia alipolala saa 5 kuna ndoto aliota, hakulala tena mpaka asubuhi.
There's a dream that they had. They did not sleep up to the morning.
Malalamiko mbele, mwaga mwaga, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana usiku wa leo.
They cried before the. Just pour your heart like water in the face of the Lord. Tonight,
Unapomimina moyo wako mbele za Bwana, mtu wa Mungu, hii ibada inaweza fanya mtu akafutwa kazini ukapandishwa cheo.
as you're pouring your heart before the Lord, service, it can make somebody to be sacked out of the job and you'll have your they can make somebody will lose a land.
Inaweza fanya mtu akapoteza shamba ukauziwa wewe.
That is somebody will sell land.
Inaweza fanya mtu fulani akahama mlango wa duka kuachie.
It can make somebody, a certain person will shift to their door and it will be given to you.
Kwenye usiku wa manane ndio vitu vinabadilishwa.
In the overnight, things are always changed.
Watu wanabadilishiwa maisha.
Their life is being changed over the night.
Maandiko anasema hivi, wanawake wawili wakazaa watoto.
The scripture says this. Two women gave birth.
Mmoja akalalia wake akafa.
One of them slept on the child and the child died.
Alipoona mtoto wake amekufa, akaamuka usiku wa manane, akachukua mtoto wa mwenzake akajiwekea, akachukua wake mwenye amekufa akawekea mwenzake.
When he saw that the child had died, he woke up during the night and he took the child of the other person and put it, and he took the dead child and put it to the other man.
Ni usiku wa manane.
It was during the night.
Usiku wa manane ndio unaleta uhamisho wa kiroho.
During the night. And it's bring the spiritual shift.
Uhamisho, uhamisho wa kiroho, uhamisho wa kihuduma, uhamisho wa biashara.
It brings spiritual shift. Spiritual shift. Spiritual shift in spiritual shift in business.
Maombi ya usiku wa manane yanahamisha watu kutoka viwango vingine kwenda viwango vingine.
The prayers of night. It shifts people from levels to go to other levels.
Na kwenye usiku wa manane ndio mapepo yanahamisha ndoa, yanahamisha biashara, yanahamisha amani ya watu, yanahamisha performance nzuri ya shule, yanahamisha baraka za watu, yanaleta mateso.
And it over the night, it is when demons take away businesses. They shift the peace of people. They shift the performance. They shift the blessings of people. And they bring troubles.
Na ndio unaona ya kwamba kwenye masaa hayo ndio mhubiri akihubiri akifika saa 6 ushaanza ana mahubiri marefu hivi, angelikuwa amemaliza hivi, angesoma message za watu hivi, sasa ingelikuwa anafanya hivi, hivi angeniombea kama waachana na hiyo, waachana na naongea kuhusu usiku wa manane, waachana na hiyo.
And that's why you see in that hour, when the preacher gets to 12, you've already started their preaching so long. They will have ended the sermon they have been reading. Right now they will be doing this. No, stop. Just I am speaking about at night.
Nataka kusema ya kwamba kuna nguvu kwenye usiku wa manane ya kubadilisha vitu.
There is power over to change things.
Mungu anasema na Yeremia, anamwambia waambie walalamike mbele zangu.
The Lord is speaking to Jeremiah. He's telling Jeremiah, tell them that they should wail before me.
Ina maana watu hawa walijaa malalamiko.
It means that these people,
Si makosa kulalamika, lakini makosa ni kwamba unalalamikia watu na Mungu anataka tumlalamikie.
it's not bad to wail. But the problem is, you complaining so much to people, and he wants us to wail, to cry to him.
Naomba usiku wa leo nipate watu wenye wako na malalamiko.
I pray that tonight, that I may pray for people who have the complaints you've taken to the chief, then the police station, the complaints about your husband, the complaints about your wife, the complaints of your wife, the complaints of your brother, the complaints of your The Lord has given an announcement that we should bring it bring it unto the Lord.
Hayo malalamiko umepeleka kwa chief, yako police station, malalamiko kuhusu mume wako, kuhusu mke wako, kuhusu brother yako, kuhusu dadako, kuhusu shemeji yako. Mungu ametoa tangazo, tumuletee. Letea Mungu, leta kwa madhabahu. Amesema amuka, ambie watu amuka.
He has said, wake up. Tell people, wake up.
Gusa uliye karibu naye, mwambie amka, mwambie amka.
Wake up.
Ukisikia Mungu anasema amka, inamaanisha kuzimu inaamkaga, waganga wanaamka, mashetani wanaamka, wachawi wanaamka, majambazi wanaamka, wanafanya mabaya.
When you hear the Lord speaking about waking up, it means that hell wakes up, the witch doctors wake up, the demons wake up, the sorcerer wakes up, the robbers wake up, they do bad things.
Watu wanaamka na maovu. Lakini Bwana amesema amka usiku wa leo.
People, but the Lord has said, arise tonight.
Amka usiku wa leo.
Arise tonight.
Pastor Agnes, karibu mtumishi wa Mungu kwa madhabahu. Nataka tumwabudu Bwana usiku wa leo katika jina la Bwana majeshi.